Nimeshachoka wewe mwanaume. Kwani kuna mabwana wawili kuna kosa gani?
Haiwezekani wewe nchiti utaweza kututumikia sie?
Haya. Ndio tushafika kwa mchungaji.
Mchungaji,
Atulia sasa, unataka kumpata ndani kwake, ukimkuta yupo uchi hajavaa, wewe ujikwai.
habari hizo za kunchiti chiti mimi nitakutia vichwa hapa mimi.
Vichwa gani unavyotaka kumtia wewe ba mkubwa?
Hivyo hivyo vichwa hivyo unavyovijua wewe. Mchungaji, toka huko ndani.
Kumekucha.
Huyo hapo kashatoka.
Kondoo zangu.
Mchungaji.
Mbona mnaongea lugha tata? Yaani na uko ndani nasikia watu wanataka kutiana vichwa, vichwa vya dagaa, vya samaki, vichwa vya nini, vya kuku au vichwa gani hivyo?
Bwana ba mchungaji, mimi nimemchoka huyu mwanaume. Eti kaniambia tuje kwako kwa sababu eti mimi nina mabwana wawili. Mchungaji, kwani hilo kosa langu liko wapi hapa?
Mchungaji huyu ndo kanchoka yeye.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa hiyo mke wako ana mabwana wawili.
Nimemkutana nchiti na bwana mwingine anampigia magoti anamwomba msamaha mie.
Kwani kosa langu liko wapi mchungaji? Wewe una mabwana wawili eh?
Wewe
Mbona hata mimi bwana naye, kwani tatizo liko wapi hapo?
kosa lako ulijui. Una bwana mwingine wewe, nimekusikia kabisa bwana, naomba unisamee makosa niliyotenda, unisamee wewe.
Ndio. Hey, mimi mabwana wawili ninao, wewe bwana wangu na nina bwana mwingine tena nampenda kukuzidi wewe.
Jamani. Tuombe haraka haraka, tuombe haraka haraka. Hii itakuwa ni pepo.
Mchungaji huyu ana mapepo eh? Au mimi ndo na mapepo?
Hili ni pepo hili.
Wewe ndio una mapepo, umeona mpaka mchungaji anasema.
Haya, tuombee basi kama.
Tuombe tumalize mzizi wa fitina.
Inatakiwa tumwaibishe shetani. Bwana apewe sifa.
Amina mchungaji.
Amen.
Nipe tena.
Amina kubwa.
Amen.
Nipe sijaona.
Nyingine amina.
Amina.
Mchungaji huyo.
Oya we, shedere shedere hiyo panya karoa. Haya sasa tufumbe macho tumwaibishe shetani. Baba, katika jina lako nimewaleta hawa mke na mume, ni kondoo zangu hawa wote wawili. Baba, nawapelekea moto. Nawapelekea moto ribashanda ribasaka. Ai, watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, watoto wa Ebeneza, watoto wa Jei. Oya we, nisalimie watoto wa Ufunuo, shedere shedere hiyo. Oya we, muhimu maokoto sadaka.
Masuala ya sadaka.
Kumekucha, kumekucha.
Masuala ya sadaka hapana. Kama atakuwa na bwana mwingine awe naye tu.
Tena bwana mwingine nafikiri nani mchungaji? Si Bwana Yesu.
Hey. Yaani mnakuja kunisumbua mara mnataka kutiana vichwa hapo mnaondoka kwa sababu nimesema sadaka. Washenzi nyamna hata haya kingewalamba mbwa nyinyi.
Yaani una hata haya, unajifanya ndio unajua kufunga, unampenda huyo bwana, acha nijinywe mimaji yangu mie. Wewe ujikwai.
Wewe kunywa tu, si uroho huo. Unakusumbua mwanamke mzima ufungi.
Sasa nifunge na huyo mume mwenyewe hatuoni dalili zozote za kutuhudumia hapa ndani. Ona alivyorudi ba mkubwa.
Asalamu alaikum.
No, najuta.
Waalaikum salam.
Kaifa.
Mbona mlegezea sauti mume wako?
Basi ndo mume wangu, kwani kamregezee sauti nani tena? Shoga yangu.
Sasa mbona unaona maji haya? Maji ya nani?
Maji ya kwangu na kunywa mie sijafunga, wewe ujikwai.
Atakafullah, atakafullah. Wewe unakunywa maji kumi la mwisho.
Wewe mbona kunywa mipombe ili ubaba nyewe halina hata haya wala alijui vibaya, wewe ujikwai.
Sasa wenyewe wake zangu wabidi mfuate amri. Sasa wewe amri ufuati wewe.
Sikiliza bwana, mimi siwezi kufunga kama abaya hujaninunulia. Kumi la mwisho tunalimalizia hata abaya hamna. Nunulia abaya ba mkubwa, nijivinjari mie nikufunge tena na kufungia mpaka 6. Wewe ujikwai.
Sasa wewe kufunga nafungia mimi, unafungia Mwenyezi Mungu.
Nafunga kilemba. Wewe ukinywa unanywea mimi au unamnywea Mwenyezi Mungu? Mbona unataka kunisababisha nikufuru?
Maji hatakiwi hapa wewe. Wewe maji haya kumi la mwisho kaza. Funga unawashwa eh? Bora hata huyu.
Nikune sasa.
Mimi najifungia tu mwenzangu.
Sasa umeona sasa ndo
Unajifungia wapi? Sema kwenu ziki zimejaa, unaogopa ukiachwa una pa kwenda ba mkubwa. Mke mkubwa una kazi.
shida kwa wanawake wa
Yaani tatizo lako shoga yangu, uroho umeuendekeza.
Sema wewe, nikisema mimi nitakuwa kama namuonea vile.
Eh? Yaani uroho umeuendekeza. Yaani wewe kufunga unashindwa kwani unakunywa kunywa mimaji mchana kweupe.
Wewe haya maji wewe yauni.
Unataka kufanya ona wewe mume wako unamsifia.
Naulizia kwamba hivi mitaa hii inaweza ikapata wapi lodge?
Unasemaje?
Mitaa hii inaweza ikapata wapi guest?
Loji gesti.
Mnaulizia guest mwezi mtukufu?
Ramadan, Ramadan,
Alaikum. Jana tulimaliza muda mbaya talawe, ndio maana nikashindwa hata kucheki. Maana ule msikiti si unajua tena waumini ni wengi. Tulimaliza muda mbaya talawe, ndio maana Wa alaikum salam.
Asalamu alaykum.
Asalamu alaikum.
Habari yako?
Ah, alhamdulillah. Mashallah. Mwezi kama huu nyie mmevaa mavazi mazuri kabisa ya kupendeza. Yani na haki ya Mungu, Mwenyezi Mungu huyu, ingekuwa Ramadhani inaisha na wote mnakuwa hivyo. Ah, mashallah, mashallah, mmependeza kwa kweli kwenye hayo mavazi.
Okay.
Yaani wanadamu wote wangekuwa wanavaa kama nyie.
Samahani shehe.
Bila samahani shehe, mashehe kama nyie hamutaki kuomba msamaha.
Naomba kuuliza.
Uliza shehe wangu, masuala ya kuulizwa tu kiimani, majibu lazima yapatikane shehe wangu.
Sasa naulizia kwamba hivi mitaa hii naweza nikapata wapi lodge?
Hiyo unasemaje?
Mitaa hii naweza nikapata wapi guest?
Loji gesti.
Mnaulizia guest mwezi mtukufu?
Kumekucha.
Sio nge tumefunga anza kutuulizia. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Kwani kufunga si umefunga wewe?
Kaka, umefunga wewe kaka.
Kwa kama nimefunga mie, nyie hamjafunga zipu zenu.
Umefunga wewe, si hatujafunga.
Aise.
Nisikize, nimetumia gharama nyingi sana kumpata binti.
Umetumia gharama nyingi?
Nyingi.
Nimetumia gharama nyingi sana kumpata huyo.
Na umetumia gharama nyingi sana kuingia kwenye moto nyie washenzi nyie. Hebu tokeni. Washenzi nyie. Astaghfirullah. Hao wameshaniharibia saumu hao, wameniharibia saumu hao. Hawa wameshaharibu kabisa mfungo wangu. Haki ya Mungu hii Ramadhani ikiisha hii. Mimi nailipia hii moja hii. Mkaa tu karibia haribia watu saumu nyie. Haki ya Mungu mimi najinyonga ameniharibia hawa.
Nafikiri tupeane mikono ili tuende kwa jambo letu la heri.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Bwana Kikwanda, upo tayari kumuoa Habiba binti Wozo
Ndiyo shehe. Mimi niko tayari kumuoa.
Walisema siolewi.
Mbona umeolewa usema uolewi?
kwa shida na raha,
He, mimi niko tayari kumuoa kwenye shida na raha.
tabu na njaa?
Vyote hivyo mashallah, niko tayari mie.
Asa. Habiba binti Wozo,
Ndio mimi mwenyewe wala hujakosea. Na chamba simezi mate mamkubwa, wewe ujikwai.
upo tayari kuolewa na Bwana Kikwanda
Muda mrefu sana. Kwao kulivyokuwa na pesa, kulivyokuwa na mali.
kwa shida na amani, kwa shida na amani?
Kwa nini? Hebu hizo shida zitoe. Hebu sema kwa amani, furaha na ndelemo, au sio shogangu Nicole?
Na nderemo. Shoga yangu.
Tikisa ziwa wakuone.
Bwana Kikwanda, mmeshakubaliana?
Muda mrefu.
Sasa hiyo shida vipi? Anakataje shida huyu?
Shida zako bwana harusi, kwetu hakuna shida.
Mwambie huyo.
Nisikilizeni, nisikilizeni.
Kumekucha.
Hakuna ndoa isiyokuwa na shida. Katika ndoa kuna shida na raha. Kwa lazima ukubali hapa kwamba katika shida na raha utavumilia.
Shida mimi sipo nazo. Kwanza huyo shida shogangu namjua ana matatizo chungu mzima. Najua kabisa hekaheka zake. Sitaki shida, mimi naolewa kwa ajili ya raha tu, nyia mjikwai.
Hapa ndoa shehe hakuna.
Shida hatutaki.
Kwa hiyo Bwana Kikwanda, hakuna ndoa.
Sasa mtu hataki kuolewa kwenye shida, hapo kutakuwa kuna ndoa hapa?
We Kikwando, kwa hiyo maana tumeachana au vipi?
Tumeachana ndiyo kwenye shida hapo, tutaki shida we.
Hakuna ndoa. Hakuna ndoa.
Sasa utaki shida vipi?
Baki na raha zako.
Ule ubaba nitawapa wageni wengine.
Mmenipotezea muda.
Kwa hiyo sasa shughuli imeisha eh?
Kwa hiyo shughuli ndio imeisha.
Anyiendelezeni tu hiyo shughuli.
Jamani, mashoga zangu wanakuja kumwaga lazi muda sio mrefu.
Waje kumwaga lazi kwenye kuachika, kwani iwezekani? Basi kama nilivyokuelezea, basi mke wangu hapa harudi leo wala kesho, kaenda zake kwenye ngoma huko.
Kwa hapo baby tutaenjoy eh?
Hapa tutaenjoy hapa, ndio maana tumekaa kwenye kaupepo upepo hapa. Mungu anipe nini mie, labda busta nivae msuli.
Basi Kikwanda na mimi ni mke wa pili.
Wewe mke wa pili wewe utaweza? Huyu mke mwenyewe mkubwa huyu, msumbufu huyu.
Mm?
Hapa akitufuma yeye sio hata tunaenda kujificha wapi si?
Nitaweza bwana. Usiniponze.
Mume wangu
Siwezi kukupa. Mtu alikuwepo, alikuwepo, mtu alikuwepo hadi sasa hivi.
la Hazizi, jamani uko wapi? Au umeshaji?
Basi sasa kama nilivyokuelezea, ile shamba utalilima lote, nitakupa hela yako jioni. Kwa hiyo wewe masuala ya kulipwa hela wewe hata usijali. Lile eka zote kama nilivyokueleza.
Hebu nikae naye vizuri maana naona simuoni vizuri. Haya, wewe mwenzetu vipi? We nani we?
Mke wangu vipi? Habari yako?
Mi
Kelele! Una hata haya mke wangu vipi? Mi kutoka kidogo kwenye ngoma umeanza kuniletea wanawake ndani. Haya, wewe nani shoga yangu?
mimi kibarua.
Kibarua.
Huyu hapa ndo nilikuwa namuelekeza hapa.
Nilikuwa natafuta tenda ya kulima.
Namuelekeza hapa shamba ile alime lote.
Ah, we mme wangu, una shamba lini huku wewe? We mashamba yote si umeuza wewe? Shamba gani unataka kumpa kibarua?
Sasa mke wangu unaongea kwa nguvu, ataka kumpa faida hayo nani?
Yaani kumbe ndio michezo yako. Oh, mke wangu mimi unakupenda wewe peke yako tu mpaka makaburi ya kwenu mamkubwa wewe ujikwai. Kumbe nikitoka unaniletea mke mwenzangu. Wewe shoga yangu ukiweza unauweza kwangu mimi Habiba Uozo wewe ujikwai.
Wewe umetoka ulienda wapi kwanza? Niambie ulienda wapi?
Mimi si nimekuaga nimeenda kwenye ngome.
Sasa kwenye ngoma mimi nitavumilia siku zote hizo umeenda kwenye ngoma
Basi
We, tulia.
wiki nzima.
Tulia hapo hapo. Nataka nikupe vidonge vyako mamkubwa, nataka nikusuuze kwanza picha linaanza. Mimi ukiwenza na utaka mke mwenzangu. Na upenda ukianza mpaka na upenda tena. Huyo ondoke. Nataka nimuonyeshe ukianza mimi na uweza mpaka na uweza tena, yani utakuwa mke mwenzangu. Na sharti zote ninazozitaka utazifanya. Wewe si unajua kutembea na wanaume za watu?
lakini mimi huyu sina mahusiano naye, alikokuwa ananielekeza hapa kulima.
Nilivyowakuta mmekaa hapa mnashikana shikana mnapigana mabusu, mnapigana madenda, hapo unasemaje?
Kumekucha, kumekucha.
Sasa si mara moja tu hayo mabusu alikuwa akashakubali, yani hajawahi kupata kazi kubwa kama ilompatia. Sasa ndo alikuwa
Kwanza sikiliza. Mimi nataka na yaani wewe siku nyingine waone una we njoo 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 njoo.
Afu mke wangu nikirudi mia mie mbwa, nikirudi mia hapo mbwa.
Aha, na usirudi nakwambiaje? Na usiku sikupi mwezi mzima na kunyima. Roho mbovu hazijengi bule, mnajisumbua ukiasama si dawa. Nilopewa nimepewa na mtaachana tu.
Nimemzimia kichizi kichizi, ndiyo maana niko naye namfagilia mpenzi mpenzi, inshallah nitadumu naye.
Kumekucha, kumekucha.
Mungu anipe nini mie?
Roho mbovu hazijengi bule, mnajisumbua ukiasama si dawa. Nilopewa nimepewa na mtaachana tu.
Hachane nani, uendelea kufagia fagia tu hapa.
Wewe umjui vizuri wa Mwajuma Koma. Huyu shoga yangu mdangaji namjua vizuri, bora hata ungenichukua mimi. Huyo namjua vizuri huyo.
Yaani hayo maneno ya mkosaji tu.
Nikuchukue wewe. Ameshakosa, una wigi la kila kwa.
Umekosa hapo, huna mume, huna bwana, huna riziki, huna nini, ndio maana yanakutoka.
Na wigi la kila kwa zima.
Ungekuwa una riziki angekutoka.
Hizo riziki wote mimi na nyote tumepanga kwenye nyumba ya udongo. Riziki gani mnazozizungumzia?
Riziki hata ya kuwa na mpenzi kama hivi.
Maneno ya nkosaji, ya nkosaji.
Hapo msiniimbie taarabu, mmesikia nyewe, msiniimbie taarabu.
Aya, nikoseshi chula kunywa maji.
Hapo yani ungejua mwanaume wako umemloga huyu.
Wewe unatakaje kwani?
Hey, kwani mnavyotaka nyewe na mimi najiweza.
Wewe unatakaje?
Kwani imekuwaje Habiba? Mbona nataka umpige mpigane na mume wangu? Wewe Habiba, sio tukuone wivu una nini?
Mnanionea wivu. Kisa niko
Bebi wangu achana naye bwana, asikutoe kwenye mudi sasa hivi.
Analeta matatizo.
Achana naye bwana.
mama, wewe matatizo unayajua wewe.
Tamtwanga mie huyu.
Mtu mwenyewe kaisha huyo hapo, unataka umpige tupate kesi ili mpenzi wangu afungwe.
Panga.
Mimi nibaki mjane.
Tutagawana majengo ya serikali.
Sitaki shoga yangu.
Hebu niguse nikuonyeshe, niguse nikuonyeshe.
Baby achana naye, achana naye.
What the fuck about now? To they give you about yesterday to do?
What problem yes? What problem yes?
Yes, about the shape. About now to give you.
Are you fucking?
Fuck the my little name.
I say you are asking easy.
What is the something?
Something the best. Hebu tokeni hapa. Ati oh, tunapendana tunapendana. Wamependana Aziz Ki na Hamisa Mobetto na wataachana sembuse nyie. Nyie hamjikwai.
Kama nilivyokuambia hapa tumekuja kwenye honeymoon.
Nakwambia mimi haina shida. Mimi nikishampenda mwanaume nampenda yeye mpaka na makaburi ya kwao, mpaka ndugu zake, mpaka mama mkwe.
Na
Wewe ujikwai.
honeymoon yetu tuna enjoy sana kula miogo huko kwa kuna mapiza wala mabaga.
Hamna tatizo. Jamani. Tumevamiwa. Watekaje?
Ni kunani?
Bwana wewe, mimi hapa huko nyuma huko niliko nikatoka huko. Nakwambia migration mimi wanafanya kunikimbiza.
Asamagre.
Kusema mimi ni mabegi yote unaokaona mimi ninayo mpaka
Sasa sababu ni nini mpaka migration ya kutafute wewe?
Au magesha na kutafuta kisa nini?
migration yetu anasema mimi hapa mhamiaji, mimi nimetoka kwetu Nkunya, eti nimetoka Msumbiji mimi mpaka simu.
Sasa ndo mbio zote, ndo mbio zote.
Sasa njomba chipoku mimi atanipata wapi?
Yaani wewe kutustua sisi tupo kwenye maaba yetu, tunajua majambazi au watekaji.
Bwana wewe mahaba na mimi hapa yani muhimu nani?
Kaniangushia begi, anakwambia shingo yangu nusu ivunjike.
Kusi mimi hapa kwanza bwana, kwanza nipishe hapo nifanye kuchungulia huko wewe.
Nibegalo
Hebu twende tukaendelee na jamani huyu amekuja huku.
Wako wapi huko? Huko.
Wapi nani huyo?
inanifanya na jamate nikikumbuka ladha yake.
Tam tam si banduke urefu fulani sekemeke.
Ah, tawile.
Abachada abachada.
Ah, ah.
Mganga umezijuaje hizo?
Hizo nyimbo bwana, majini ndo akiingia wananiimbishaga.
Unanikosha mganga.
Hapa nitakukosha sana, maana kuna dawa nyingi za kukukosha na kusikiliza.
Sasa mganga, mimi nina shida.
Shida gani? Maana kwa nganga waombagi hela hapa, mi hela sina.
Mimi nimekuja kumloga bwanangu, nataka anioe. Nimechoka kukaa kila siku naambiwa Msimbe Msimbe aliolewi, lipo lipo tu, limekuwa king'ang'a, limemng'ang'ania yule bwana, nakwambia banduki mamkubwa, wewe ujikwai.
Hey, sasa wewe wataka kunloga bwanalo. Sasa huyo bwanalo ana historia ya kuoa.
Juzi tu ex wake kaolewa, nakwambia kaolewa harusi kubwa, sherehe, nakwambia umefunga mtaa Tanzania nzima. Alafu mimi naitwa King'ang'a mamkubwa, siolewi mamkubwa, nakwambia nimechunda, nimenyata.
Basi subiri, usimalize maneno hapo, usimalize maneno. Jinalo
Mimi naitwa Habiba Uozo aka King'ang'a.
Habiba Wozo hekeye King'ang'a.
Nikimng'ang'ania bwana nakwambia nimemng'ang'ania, nakwambia siachani naye, yani hata afanye nini. Nimesema na kusimangwa kuolewa siolewi, nimechoka.
Sasa usichoke Habiba Wozo. Hey, jibwanalo jibwanalo anaitwa Almasi eh?
Kumekucha, kumekucha.
Anaitwa Almasi bwanangu au Nasibu.
Nimeliona hapa jinale.
Yani linajua kunitumia, linanitumia vibaya, kunioa linioi.
Yani hapa ninavyoona mashetani yangu yanavyoniambia wewe unacho kinachokufanya ukae sana naye pale, hujanzalia, unagoma sana kunzalia mtoto. Na nakwambiaje, hapa inasemekana kwamba huyu bwana ukinzalia tu aumo kuacha.
Ndio. Kaniacha.
Mimi ndo naliona hapa jinale. Sasa hapa kazalisha tu na huyo ex wake alinzalia mtoto.
Kamzalia mtoto ex wake juzi kaolewa na mcheza mpira.
Sasa wewe utaendelea kusota pale.
Yaani mpaka
Kitakacho kufanya udumu pale usizae. Ukizaa tu amekuacha.
nataka tufanye tukio, nakwambia mganga sijui nimfanyie nini yule bwana.
Huyu bwana
Nataka anioe, nakwambia akishaniona nitafunga mtaa, nitafunga Tanzania nzima, ili jina la King'ang'a litakufa mamkubwa. Wewe ujikwai.
hilo litakufa kweli. Umesikia sasa? Wewe ndoa unayo. Ndoa unayo kwa sababu gani? Kwa sababu gani ndoa unayo? Wewe ndoa yako unaipata kwa sababu usimzalie.
Nisimzalie.
Ukitaka ndoa usimzalie.
Ndio naye natamba naye mamkubwa.
Yaani ukimzalia tu amekuacha.
Ai, natoa kizazi kwa jinsi ninavyompenda kizazi na kitoa, nakwambia kizazi na mayai, naenda kulia chips na kaangia na kula mimi na wewe bwana wangu. Wewe ujikwai.
Kuna wanawake wa Kenya wawili alideti nao. Kuna mmoja alinzalia akaondoka, mwingine akazalia wawili wakawaacha, wapo na kuhudumia huyu bwana shughuli.
Ndio. Mwingine Mganda.
Kuna huyu nani ameibuka juzi, namuona hapa anaitwa sijui Kilo, Kilo huyo anaitwa, alishindwa hata kumlipia kodi na simu akazima,
Ndio, ndo maana jamani, mimi nitafanya nini huyu bwana nioe?
si ndio hivyo?
Mimi ninavyompenda, mimi naitwa King'ang'a, sipendi.
Sikiliza, sikiliza.
Mama Aisha sitaki umwachie hela yangu. Siongee naye kwanza mwaka wa tatu mamkubwa, wewe ujikwai. Hebu kata simu shogangu, maana naona kuna mtu hapa kavaa taulo ananithaminisha kuanzia juu mpaka chini. Kaniambia na vidole mamkubwa, wewe ujikwai. Hebu subiri kwanza. Haya mamkubwa vipi?
Saleku
Warefu wafupi?
sasa, mbona kama vurugu vile?
Maana sikuelewa, umenikuta nimejisimamisha zangu hapa naongea na mashoga zangu kuhusu hela za mchezo, unaanza kuniangalia mbele nyuma, unataka nini?
Sasa mi shida yangu nilikuwa nasemaje?
Shida yako nini? Maana sikuelewi.
Sasa ndo nisikilize vizuri.
Ehe.
Nataka unisikilize uzuri hapo sasa. Yaani shida yangu mie bwana, nimetoka kwa mganga, nimetoka kwa mtaalamu wale machakama na vale.
Kwa hiyo nikuelekeze njia panda ama unataka nini? Maana sikuelewi. Umetoka kwa mganga, mimi nifanye nini yani mamkubwa?
Yaani sio kama unielekeze njia panda au kwenye makaburi, hapana, hapana.
Ila shida nini?
Yaani shida yangu mimi nimepewa dawa huko za kutongoza ili nikubaliwe. Sasa nataka nikujaribu wewe kukutongoza, nione kama utanikubali. Yaani ukinikubali ina maana dawa zimefanya kazi.
Haya mazito. Kwa hiyo umetoka kwa mganga umepewa dawa ya kutongoza.
Ndio.
Kwa hiyo umeona mtu akumjaribishia, umenikuta mie njiani biba uozo, unataka unianze na mie mamkubwa, wewe ujikwai.
Kanjaribu nione kama dawa zafanya kazi au hazifanyi kazi.
Hebu jaribu wewe na mganga wako mzuri na mimi ukanipeleka huko, hebu nitongoze nione.
Haki ya Mungu alayo kumkubalia.
Asa nikikukubalia dawa zako zikifanya kazi.
Sasa ni haki ya Mungu mimi bwana, kuanzia sasa hivi hapa nataka nkutie.
Ehe. Haya mazito. Kwa hiyo mganga wako alipotoka huko ndo kaja kukuambia uje kunitongoza mimi kwa design hiyo, mamkubwa wewe ujikwai.
Sasa mbona umestuka kama swala?
Hakuni kusema tena nataka nikutie au nitie nini?
Yani mimi nataka nkutie moyoni.
Au nitie moyoni.
Haki ya Mungu nimekufa nimeoza kwako. Sasa kama utanikubalia mimi niko tayari hata sasa hivi haki ya Mungu nikuweke.
Au unataka kuniweka vitu gani ba mkubwa? Mganga wako ndo kakuelekeza hivyo, wewe ujikwai.
Sasa mbona kwa nkali?
Maana sikuelewi unataka kuniweka ni mara kunitia sijui kunitia moyoni au unataka kuniweka nini?
Yaani wewe nataka nikuweke ndani, wewe unanipikia pikia.
Ah, nkange nyanya eh.
Au wewe utaki kutanuliwa?
Hii mbona mbuli tena hii lozo. Ah, kutanuliwa nini?
Kutanuliwa maisha yako yakawa mazuri.
Hivi unajua wewe una mtongozo 1780.
Ala.
Maana mtongozo wako hata ukimpata mwanamke kwa sasa hivi, hata ukiwa na dawa zako, hata ukiwa unatembea na azima hawezi kukubali.
Wataka kuniambia mganga wangu kashindwa kazi?
Ah, mimi siwezi kukubali haya, maana una lugha tata, tatizo lugha zako tata.
Tata kati mganga kanipa dawa, kanipa dawa nzuri tu nimeoga na
Haya, ngoja ngoja nije mimi nikwambia nataka nikutanue.
ya Rabbi toba, nataka nitanue mimi?
Eh, nataka nikutanue.
Untanue nini tena mie Mungu wangu?
Ah, wewe ulipokuwa umenipata unaniambia nataka nikutanue, na mimi nataka nikutanue mawazo.
Kumbe untanue mawazo.
Eh?
Toto wewe. Kwa heri bwana.
Ah.
Mganga mkashindwa kazi.
Nilikwambia toka mwanzo una mtongozo 1980.
Sawa.
Ah, una hata haya.
Sasa we haya unayo?
Hebu toka hapo, unajua usiniletee nuksi. Ah, ba mtu mzima kutaka kutanuana sasa hivi na kutiana mawazo. Yaani haiwezekani kuhusu ada tu. Yaani wewe yenyewe mwalimu anaijua ngumu. Wewe mwalimu za sasa hizi.
Sijaziandika.
Hata kama hujaziandika mamkubwa hapa ulichokuja kwangu nimechoka mpaka nimechoka tena. Wewe ujikwai.
Sasa kama umechoka umekuja hapa nikupumzishe au?
Unipumzishe, asome huko mwalimu wako. Haya, umesema huyo ndo kakufukuza kisa ada eh?
Ndiyo mama.
Sasa nye sasa wewe unaletaje ada nusu wewe?
Kanifukuza shule.
Wewe Januari hujui tunakula kabichi mpaka tunakula kabichi tena. Yaani kabichi mpaka tumelichoka hapo naanza kusema oh, nyonzo nyonzo mama nyonzo mimi ni ngule, unasemaje?
Hayo maswala kula kabichi mmejitakia Krismasi, mmejiondomola kuku nyie, mabaa yote makabu yote mmemaliza pesa.
Sasa ndo mfukuze mwanangu wakati unajua elimu ndo ufunguo wa maisha, unamfukuza kisa elimu, kisa kusoma.
Ndio lipia hela sasa ufunguliwe vizuri.
Mama, mwambie huyu mwalimu kanifukuza, kanichapa huyu mama.
Na kukuchapa juu.
Ndiyo.
Mbona kurembea toka nyumbani kama nakuchapa?
We mimi nimekuchapa nitafutia wivu na serikali yangu, mimi nichape mwanafunzi miaka 30 jela.
Unanipigia mtoto wangu nimemweka tumboni sio miezi 9, huyo alikaa mwaka mzima tumboni, mtoto kanileleza mpaka kanileleza tena. Alafu nakuja kunipigia chango langu eh.
Kumbe amekaa tumboni mwaka nzima, ndo maana amekomaa huyu.
Unasemaje? Nani kakoma? Mtoto wangu amekomaa mkubwa, wewe ujikwai. Kwanza msikilize, anasoma asomi?
Sasa atasomaje? Amelipa ada nusu weye, ada nusu anasomaje?
Ah. Sasa hiyo ada nusu mbona umekula? Si ungeikataa kama hiyo ada nusu? Hairudishie nikamtafute shule nyingine.
Nakurudishia, kwani kuna shida?
Nigee hiyo ada nusu.
Nakugaia ada yako.
Hela ushakula, sikiliza hapa unakuja kusoma kama iwezekana atakupa hata jicho moja. Anasoma nusu, wewe ujikwai.
Yaani asome afumbe jicho moja ndo asome. Wewe ulisikia wapi shule ya hivyo?
Sasa wewe mwenyewe unasikia wapi mtoto anafukuza kisa ada na mzazi alishatoa ada nusu? Sikiliza, wewe usije ukanichanganya. Ona mwalimu wako kama mna ajenda yenu, mniambie utasoma hapa. Haya.
Sawa mama, lakini mama huyu hapo kanyima uji mwalimu.
Yaani kwa sababu ya ada nusu unamnyima uji mtoto wangu.
Sasa ada nusu unapataje hadi uji?
Wewe unataka kunicharua, unataka kunivuruga, unataka nikuonyeshe upande wangu wa pili mpaka unakuwaje na mkubwa wewe ujikwai.
Bwana nyie nendeni bwana, ada nusu uweze kanywa uji hapa, hanywi uji, asomeshwe. Tuna walimu wangapi hapa shuleni kwetu?
Kwa hiyo unataka kunifukuza? Unataka kunifukuza na mkubwa wewe ujikwai?
Mie sikufukuzi ila nakutimua.
Unanitimua eh? Sasa sikiliza, hapa hakuna kuondoka mpaka usome elimu ndio ufunguo wa maisha. Hakuna kuondoka. Na wewe wako mfukuze huyu.
Wewe unaita problemu
Mwalimu njoo kanifundishe.
Mfundishe mtoto wangu problem unazijua wewe.
what did you say?
About now to give you about yesterday to do. Yaani ukija kuja Kiingereza niko vizuri, ninakijua mpaka ninakijua tena.
Are you fighting man?
Mama yangu kasoma huyu mwalimu. Mama kasoma.
Mwambie huyo, mwambie huyo.
Amesomea nini huyu zaidi ya kuchamba chamba watu huko kwani?
Kasoma udaktari.
Mwambie mpe vidonge vyake.
Hebu nenda wewe na mama yako kuna
Na
Kujazia nzi mpaka na kujazia tena, na hiyo ada nusu utailipa. Shezi mwili mzima.
Wewe mtoto ndio mara moja. Nikikupa kazi waweza kuifanya wewe?
Ndio utaifanya tena vizuri.
Sasa kuna kazi moja atakayoifanya, utambe mtu unamwona huyo anakuja huku.
Tena namjua Biba Uozo.
Huyo huyo amemjia hela zangu sana, ila kuja nyumbani sio mjaji, wewe utamuita utamchamba.
Lakini unanipa hela.
Nakupa hela sasa, fanya kazi bure.
Sasa hizi ex wangu.
Wewe dada, mtoto hapa. Wewe dada, kazi ya kula hela za watu. Hautaki kutoa huduma, wewe unakula. Ukipewa unakula. Baadaye unakimbia nenda dukani, nenda chooni, unakula. Mama, tabia hizo uache. Umesikia? Uache.
Mbona unakurupuka bila salamu? Yaani wewe kurupu. Kama mkojo asubuhi mkubwa ueleweki wewe ujikwai.
Hakuna salamu kwenye cha mtu, hakuna salamu nakwambia.
Nimekula cha kwako kipi we mtoto?
Mlipe hela yake. Mlipe hela yake.
Nimekula cha kwako kipi mamkubwa?
Bwana, kula cha kwangu kipi? Mpe baba yako hela yake.
Baba mtu mzima kama wewe. Mimi na wewe tulikuwa tushamalizana eh. Haya, kuja kunitia kitoto kama hicho, kuja kunisuuza mamkubwa, wewe ujikwai.
Sio kukusuuza mama, lipe hela ya watu. Sio kila siku unakula za watu alafu ulipe.
Mbona mazitoni mpaka jinsi ya kujitetea nashindwa. Haya wewe mtoto unajua mimi nimekula vya nini huyu?
Kaniambia vyote.
Haya kumbe wewe una yani tunayofanya mimi na wewe ex wangu unaenda kunisimulia kwa watoto. Haya kwenda kuniadhirisha na mimi nikisema ya kwako. Si tutakuwa tunamwaga mchele kwenye kuku wengi eh?
Malizana naye huyu, malizana naye.
We mtoto usinizoe vibaya. We mtoto usinizoe vibaya.
Sio nisikuzoee. Ulipe hela ya watu.
Ninapaka kama wewe. Shenzi mwili mzima wewe.
Sio mchezo mwili mzima.
Sikiliza, yani umenikuta tu leo sina mudi, nitakurudia. Yaani nitakurudia mamkubwa, nitakurudia.
Rudi, rudi, rudi.
Umejifanya umeniweza sasa hivi.
Nimekuweza.
Umenikuta tu sijapiga mswaki asubuhi.
Nakwambiaje hela watu ulipe.
Yaani ningepiga mswaki asubuhi ningekuchamba mpaka ungekimbia wewe.
Toka hapa, nimetoka kuchinjwa. Uige yule.
Hapo sasa umemweza hapo.
We baba subiri.
Haki ya Mungu yule umemweza, una amekimbia.
Nimemuweza. Ndio.
Kana maneno mengi yule.
Aya, sasa maneno mengi, nataka hela yangu.
Hela gani tena?
Sio 1000 wala 2000, 5000. Nige baba niondoke kwetu.
5,000 ya nini tena? Kwani mimi na tuliongea kuhusu hela?
Hakuna hela, nimekwambia hapa nataka hela. Tumeidiana hela, unanipa hela yangu najichenga.
Kumbe kuna malipo kuongea kidogo, tunataka hela.
Ah, baba, usijifanye kama uelewi. Hauna akili vizuri eh?
Mi hela sina.
Nataka hela yangu.
Haya huma hadi sasa hivi.
Kitingi ya dagaa, biliani ujilie. Ya mlia maula. Jamani.
Ananjali kwa yaniuma mie, nataka huo wali ni ule sasa.
Unataka nini?
Niupigie mie huo wali.
Wali wewe uone kuna ugali?
Ugali?
Kitu changu na hicho mamkubwa, wewe ujikwai.
Asa mie ugali wapi na wapi mie?
Wanaume wa Kipemba wanagubu, yani wanaume wa Kipemba wanagubu. Nimeshakuchoka mwanaume wewe, wewe ujikwai.
Asa wewe wampikia ugali wataka kuniumiza kolomelo sio?
Yaani wewe ugali unakuumiza kolomelo eh?
Asa mie nakula vitu vigumu tangu lini?
Kwa hiyo leo ugali unakuumiza kolomelo. Unaondoka unaniachia buku, unakuta mboga draft mamkubwa. Unachoveka hapa, unachoveka pale, unachoveka kule. Unakuta dagaa ile buku uloniachia ulikuwa unataka ukute nini? Ulikuwa unataka ukute ubwabwa, ulikuwa unataka ukute biliani eh.
Mie Mpemba waniletea vitu vya Kisukuma tangu lini mke wangu?
Wewe unaniachia buku, ulishaikuacha hata 5,000, yani 5,000 kubwa, 2,000 tu. Ulishaikuacha mamkubwa.
Wewe umeshajua vikoba hivyo, hela apeleka kwenye vikoba mpikia mie dagaa sio?
Sasa hiyo buku unapeleka kwenye vikoba, buku unatoa shilingi ngapi na napeleka shilingi ngapi kwenye vikoba?
Asa
Mimi najiongeza mwenyewe kwenye masuala yangu ya udangaji.
haki ya Mungu kama ni masuala ya ugali bwana tangi nyonge. Haki ya Mungu mi ugali mie sili. Ulisikia wapi Pemba twala ugali? Sishazoea wali mie maulojo.
Basi mwenzako nina muda wa kubembeleza.
Kumekucha, kumekucha.
Wa kubembelezwa tu mmoja, Mungu peke yake. We binadamu, yani umeniweka ndani afu nikubembeleze usile.
Kula mwenyewe bwana, mimi ugali wapi na wapi?
Tashindia njia. Hakuna nakula, nafikiri siri mamkubwa. Nakula mpaka nakula tena. Eti oh, mi ugali utaniumiza kolomelo. Huku unaniachia buku. Na nakwambiaje, nikimaliza kula ugali nachukua vyombo vyangu na nguo zangu narudi kwetu. Nimeshakuchoka mwanaume, unagubu, mwanaume unagubu, unagubu, audhu billahi, nimekuchoka. Wewe ujikwai.
Sasa mimi ndo kwamba nilivyokuambia mimi nakupenda we mtoto.
Mimi sikutaki kwa sababu una wanawake wengi. Usije ukanipa magonjwa bure.
Magonjwa gani sasa? Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Aka mimi sikutaki. Wewe kila siku yangu, leo na Sula, kesho na Mwajuma, ndio mimi nakukataga.
Washakujaza maneno, mimi sio kweli, mimi hata sijaoa niko single.
Nikufanyie kitu gani wewe mtoto mpaka ukubali?
Labda ukinipa hela ndio nitakubali.
Ila utakubali wewe mtoto, haki ya Mungu mimi najinyonga, mimi niko tayari kufanya lolote.
Ndio. Nikwambie mama, huyu hapa mbaba huyu. Anataka ananitongoza mimi mwanafunzi. Namwambia simtaki, yeye anang'ang'ania nini? Nakutaka, nitazimia. Mimi niko single. Huyu hapa huyu.
Atuli hapo hapo mkubwa. Haya ba mtu mzima kama wewe hujaiona hii mali ya serikali eh? Wewe ujikwai, umuogopi Mama Samia? Tena mbaya zaidi rais wa sasa hivi mwanamke, na tunaenda kwenye uchaguzi. Ama utafungwa miaka 90 sijui 80 sijui 100. Unataka uletewe defender hapa hapa ujue kwamba hii miaka 30 eh?
Mimi nilikuwa namtongoza huyu.
Ndio, usikatae, tena usikatae. Sema hivyo usikatae, wewe mtoto nini?
Wewe mtoto.
Ulikuwa unatongoza sema atanipa hela.
Na unataka kumwanga mtoto wangu. Hebu kwanza nikae naye vizuri.
Asala huyu mtoto anataka kunifunga mie.
Anataka kukufunga.
Mimi nilikuwa
Mama, anataka nipe na kisosodo hiki.
Na akuonge na simu.
Ndio.
Nilikuwa nansi asome mtoto mpaka nimempigia magoti na
Unamsia asome wewe mwalimu wake umeanza ualimu lini? Ndio kumpigia magoti mtoto wangu eh?
alikuwa hataki kusoma huyu.
Baba utakuja kufungwa. Tena bora hata angekuwa sekondari, shule ya msingi. Wewe mbona unajitafutia mabalaa?
Mimi nilimwambia huyu.
Sasa mbona Yesu alitembea na wanafunzi wake na kufungwa, mie ndo akufungwa?
Kwa hiyo wewe unataka kutembea na wanafunzi eh? Haya wewe umekuwa masia. Sikiliza. Tena koma kusimamisha wanafunzi. Wewe tangulia nyumbani. Hujaosha vyombo na kuja kupigwa magoti mtoto mdogo. Koma na wewe. Sikiliza. Mtoto wangu muone kama kituo cha polisi. Bado anasoma, unamtegemea. Nasubiri akishamaliza aje kuwa rais kama Mama Samia mamkubwa. Wewe ujikwai.
Ya Mungu ingekuta jambo. Mtoto kangeuka hivi hivi, kangeuka hivi hivi. Miaka 30 ile nilikuwa naiona. Ingeisha leo.
Shenzi mkubwa wewe. Shenzi mwili mzima una haya. Ujisibishika na mibegi yako. Kuanzia leo mimi na wewe basi mimi naenda tushaachana. Mwanaume akunisaliti mimi kweli wewe? Nakulisha na kuvesha na kuhudumia kwa kila kitu, wewe ujikwai.
Sawa, sasa mao maneno ya kuambia umeyasikiliza mke wangu?
Maneno ya kuambiwa ndio nishakwambia sikutaki kwangu.
Subiri, subiri. Shoga yangu kuna nini? Habiba uone.
Wewe usione watu wamegombana mke na mume unataka kuingilia bwana, ili bwana mimi nimeliacha. Unajua kabisa nilikuwa ninalihudumia. Nimemwambia mimi na yeye basi. Malaya bwana tena wewe.
Sikiliza Habiba uone.
Nini?
Nisikilize shoga yangu. Maisha hayaendi hivyo.
Unataka kunishauri nini? Mara unaona nichelewesha.
Sio kwamba njoo nikwambie.
Au unataka kusemaje?
Huyo shoga yako. Una shoga yako wewe?
Kafanyaje shoga yangu mimi?
Unamjua Loveness wewe?
Hata Loveness mimi shoga yangu pika pakua. Lake langu langu lake.
Ndio huyo huyo Loveness, huyo huyo unamsemea mimi.
Hata Loveness kafanya nini?
Huyo ndo anayewagombanisha. Loveness anataka kuingia.
Nilimweleza hayo mambo lakini alifanya hata elewi.
Huyo huyo shoga yako.
Nikachukua kama alivyo maneno.
Hivi mimi nataka yaani hebu maana naona mpaka napata kiteto, unatembea na Loveness ama Loveness ndo anataka kutugombanisha sisi?
Sio anawagombanisha. Loveness ndo anataka kujiweka hapo.
Kwa hiyo shoga yangu pika pakua, ndio maana kila siku ananiambia mume wako sijui nini na nini.
Huyo huyo. Wanakwambia hivi ushoga wa meno ukitoka habari ndo hiyo.
Ananiletea masuala ya nyonzo, rudisha mabegi ndani, rudisha mabegi ndani.
Habari ndo hiyo.
Tafadhali.
Nimekusamehe.
Habari ndo hiyo.
Na nikienda huko nikiambiwa kama ni kweli kazi unaotwende kwa Loveness mamkubwa. Changamka, twende kwa Loveness.
Shetani kiwembe mgombanisha watu yo. Kazi kufanya umbea shughuli za watu.
Haya shoga yangu, una haya uone hata vibaya.
Vipi tena?
Mimi na wewe kunifanyia vitu kama hivyo. Mimi na wewe kiudugu pika pakua, udugu kindakindaki lako langu langu lako makubwa, wewe ujikwai.
Ndio huyu. Huyu ndo shoga.
Habiba Uozo, Habiba Uozo, mimi nimefanya nini shoga yangu eh?
Unajifanya uelewi. Hebu mwambie, maana mimi nikimwambia mimi
Habiba huyu. Wewe shoga yangu mbaya.
tena mbaya kweli, mbaya mbaya shoga yangu
Tena
Ubaya wangu mimi nini
wewe.
sasa usiongee. Wewe ndo kumgombanisha na kumbe uko unamtaka mume wake.
jamani?
Yaani kumbe ulipokuwa unaniambia oh masuala ya nyonzo nyonzo, unaniambia mambo yote yale, kumbe ulikuwa unamtaka
Mimi
Ndio huyu.
bwanangu.
Sio rafiki huyu.
Habiba Uozo, naomba unisikilize. Huyu dada asifanye tukagombana mimi na wewe, kwa sababu huyu dada kwanza mimi simjui, cha kwanza unamjua wewe, halafu mimi pika pakua, mimi na wewe, langu lako, langu lako.
Mamkubwa, nasemaje mimi na leo umeisha.
Jamani, Habiba Uozo, wewe nipe wiki.
Shetani kiwembe mgombanisha watu yo.
Yaani ungekuwa unajua ile wiki lenyewe, yaani toka nimekutana napiga michaka hapa mpaka pua zote hazitamaniki makubwa, wewe ujikwai. Bwana mwenyewe sio matatu. We
Tulia ba mkubwa. Nyumba yangu umeshaifanya danguro, wewe ujikwai. Asubuhi kaniletea Mwajuma, mchana ukamletea Mwanamisi, sijui Hamisi, sijui nani. Yaani unafanya kama vile kutwa mara tatu kaa kipanado, wewe ujikwai.
Manina wadai. Yaani kodi nilipe mie, hela ya maji nilipe na umeme nilipe na bado nipangie kuingia na wanawake kwenye chumba changu.
Nyumba yangu umeijaza janaba, imeshatosha na mkubwa. Imetosha janaba ulonijaza. We bwana, we bibi, we ondoka we.
We, aende wapi sasa huyu?
Toka, toka. Aende wapi nini? Aende.
Hizo chipi zangu nilizomlisha utazilipa wewe? Sasa
Wala mtu mzima kama wewe usiokuwa na haya, usiojua vibaya. Wewe kwani starehe yako kubwa hapa nini wanawake?
Madina wadai, umesikia mimi nakunywa pombe? Umesikia mimi nalewa nashangilia mpira?
Maana nakuangalia kila siku najaribu kujitega tega, najivalisha vimini mama we. Najiinamisha inamisha mimi unioni. Kama vile bibi yako wanawake, na maana biba uoto mwenye nyumba yako ulikuwa unioni.
Madina wadai, kwa mwili gani? Huu mwili wa Kichina huu.
Mwili wa Kichina wenzio wanamtafuta, hebu angalia shepu ile hapa
Ala? Wewe wanaokutafuta wewe wa Facebook unaposti sura, hujawahi kuposti picha fulu wewe.
Wewe naona unanitafuta Jakamoyo zaidi hapa, uingie na mwanamke tena, ni la sivyo uingie na mimi.
Ushanifukuzia ndege wangu wewe.
Ingia na mimi. Shoga yangu, nakuja, ngoja niingie naye.
Ninge wewe uingie na nani?
Twende.
Ah, wewe nikiingia naye itakuwa simalizi, maana huna hata cheba kunitamanisha mimi.
Nakuhamisha.
Mimi nikikuachia ujue nimemchoka. Njoo njoo Mpemba, njoo njoo mpenzi wangu, njoo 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 njoo. Afu unakimbia nini? Za mwaka mpya kwanza.
Mimi heli wewe salama.
Wewe baba unanoga hata ukivaa taulo.
Mashallah.
Na udevu wako.
Ah, toto wanlowesha.
Nakupenda bure.
Hata hela utaki kwangu.
Ah, unasemaje? Njoo kwanza mbele. Unasemaje? Sitaki nini?
Umesema wanipenda bure.
Nakupenda bure, sio kama hela sitaki, hela nataka vizuri. Kwanza bora hata nilivyokuona mpenzi.
Mwaka mpya huu na mambo mapya.
Na mambo mapya kama ulikuwepo.
Toto napenda hiki kipini pua.
Nitahamishia sehemu zako zile.
Ila wanasemaga wenye vipini wanakuwaga umewekewa alama kwamba ni wanaotia sumu kweli.
We geuka huku, geuka. Sitia habari zako zaidi. Kwanza Mpemba, tuongee mambo ya kikubwa kwanza, tuachane na mambo mengine. Huu mwaka mwanangu umeingia. Nisielewi mpenzi. Unaona picha mimi? Nataka ngasuke nini nywele gani hizo wanaita knotless.
Basi sawa, nenda kasu. Sasa saluni zote saluni hizo zote zimejaa wapata mia wataka kusuka.
Sasa shida moja. Mpemba. Sikiliza sasa Mpemba, na wacha mambo ya Kiswahili. Mimi na shida moja. Hapa na 20,000. Knotless hili nisuke mpaka sikia sasa, unajua ushawahi kumwona mtoto ana nywele mpaka huku?
Ah, alhamdulillah.
Niangalie kwanza.
Nywele kama huyo sasa mchafu.
Angalia kwanza sasa nywele zinakuwa wapi?
Ah, huyo mchafu nywele hadi huku. Ah, huyo mchafu.
Sio msimamishi huko, zinafika mpaka huku. Yaani nywele zikiwa huku zinacheza cheza hivi.
Sasa zikiwa huku ni uchafu huo.
Sikia sasa Mpemba.
Nywele wenzao wananyoa, sasa nywele mpaka huku sasa si uchafu huo.
Sikiliza basi mpenzi.
Mkubwa unaombwa nywele tu, hela za kusukia tu.
Niongezee 15,000.
Mpe 15 wewe nimekuja kuingilia.
Eti nikaongezee.
Yapo ni utu, mimi kwa mpita njia. Nimewasikia mdomo tu.
Mwambie.
Una hata haya ujue vibaya mamkubwa wewe ujikwai.
Wala kama kuombwa na hela wenyewe huku mimi najinyonga wala inajinyonga.
Una hela huko.
Sasa wewe huyu mwanaume wako mwaka ngapi?
Mungu najinyonga.
Yaani simuelewi mpaka simuelewi tena shoga yangu.
Yaani waniomba hela mwaka ndo kwanza waanza hivyo waniomba hela.
Sasa ndio kuomba mwezi gani?
Sasa wewe 15 waenda kusuka, waenda kufanya operation yake.
Tano tu baba wewe 15 tu.
Mungu wangu sina mwanamume. Lione kwanza anapotembea.
Shoga yangu una nyota mbaya.
Pumba.
Makofi kidogo nipe mawili. Makofi tena kama hujatumika sana sehemu za asili. Ah, makofi tena kama shepu yako ya asili. Mashallah, sasa nakusikiliza.
Ah, mganga, mimi nimekuja kwako.
Ndio,
Sasa hivi mganga, mambo yangu magumu magumu magumu, yaani ile riziki yangu ngumu. Ikitokea nimepata mlo mmoja, na zamani mganga nilikuwa na madanga sijui Uingereza, Ujerumani, wapi, yaani nilikuwa na madanga hivi. Yaani mganga nilikuwa na madanga, nakwambia Costa inajaa. Huyu nikimuomba milioni, huyu milioni, yaani nilikuwa mambo yangu yako hivi.
kwa mambo yako sasa hivi yamesimama.
Sasa hivi mambo yangu yamekuwa magumu mganga, nimetoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar, nimeenda kutafuta maisha, nimeenda huko pia maisha yamenishinda, nimerudi tena ndo nikaelekezwa kwako mganga, nifanyie mambo yangu yawe mazuri.
Asalala. Sawa, jinalo?
Mwajuma Komwe.
Aha, Mwajuma Komwe. Leo Alhamisi eh? Ah, Mwajuma Komwe. Sawa, hapa mimi nimeona ulipanga chumba Zanzibar.
Ndiyo mganga.
Hehe, wanadamu hawa, ila ukashindwa kodi ukarudisha.
Tawile.
Ya Mungu mengi haya.
Sasa hapa naona kuna tatizo moja, nyotayo imefukiwa kwenye kaburi. Tena kaburi la mtoto mchanga we.
Ndio maana mambo yangu yamekuwa meusi hivi.
Yamekuwa meusi tena umepiguliwa na yaiviza, imechukuliwa picha hiyo imewekwa kwenye kaburi la mtoto.
Mtume.
Na alofanya hivi ninavyomuona hapa ni shogayo.
Shoga yangu?
Shogayo huyu, kutaja jina sitaji, ila nitakutajia alivyo. Huyu shogayo huyu anavaga nguo moja kama vile sijui ni nini tuseme, yani kuanzia mwaka wanavyoanza mpaka wanavyoisha nguo ndo hiyo hiyo. Yani kwanza ukikutana naye huyu mtu viatu muda wote ameshikilia mkononi, havikayagi mguuni.
Huyu Habiba Uozo. Hivi mganga hatuwezi tukamuua huyu?
Yani sijamaliza, mshanjua.
Yani mganga hapa nishamjua huyu shoga yangu, yani muda wote kula kwa kila kitu anafanya mganga, hebu nitafute lile jini lilokuwepo kubwa, afe huko huko utumbo wote utoke nje.
Sasa mbona unakuwa na haraka hiyo, sijamaliza.
Yani bwana mganga, ngoja kwanza nikamfuate, maana hapa hata sielewi, nishachanganyikiwa. Haiwezekani mimi huyu amfanyie hivi.
Jamani, haya makubwa, haya makubwa, semi kazi nishaifanya. Nataka pesa, nataka pesa mie, nataka pesa mashariki, nataka pesa magharibi, kusini na kusini pia. Mungu huyu.
Na watakuchoka waganga kila siku mjukuu na wanda. Ijola mbele kabendera na shuka.
Habiba Uozo. Ehe, nimekuona. Hivi unafikiri utafanya jambo wewe mimi sijue? Hivi wewe kunifanyia hivyo? Habiba nakulisha asubuhi, mchana, jioni, wewe kwenda kuniroga mie?
Yaani kwanza hatutoe haja zetu tukatulia, unakuja kutupigia kelele.
Utoe haja una raha gani wewe kuto kunifanyia ufisadi mwenzio?
Mimi nikuloge una nini mamkubwa wewe?
Habiba Uozo alivyokumsimulia na madanga wapi wapi wapi, ukaona uende kwa mganga wako kanizibia riziki yangu. Sasa nakwambia Habiba Uozo nitakufanyia kitu dunia nzima itashangaa.
Yaani Mwajuma Komwe, mimi na wewe tuna matatizo gani? Au wewe ndio umeshadanganywa huko Habiba Uozo anakuloga na wewe basi umekuja wangu wangu mpaka kwangu mamkubwa, wewe ujikwai.
Kwa nini danganya? Habiba Uozo sikubali, nakwambia nitakufanyia jambo dunia mzima itashangaa. Kama utapata hata riziki ya kula we, labda sio mimi Mwajuma.
Uzuri mimi nawajua waganga kuanzia
Aya!
ya nchi. Uniishi kwa lolote.
Nimepata Habiba, nimepata mganga fundi. Fundi anayajua mpaka kesho kutwa anayotaka kutokea. Upo. Sasa kama sasa namwambia aje, nitakuonyesha.
Sasa mimi mwenyewe unitisha. Yaani wewe unitisha mimi utanionyesha. Mimi mwenyewe mganga ninaye.
Kiwembe mgombanisha watu yo. Wekazi kufanya
Mganga, mganga. Mganga. Jamani, jamani. Kuja kuvunja kiuno huko.
Oh, akati unakuja hapa, unakuja taratibu, utakalia mizimu hapa.
Kuna mizimu eh.
Utakalia mizimu hapa, utashinda kuongea mengine.
Mganga, nimekuja nina matatizo. Nina matatizo yamenifika hapa. Yaani nina matatizo mpaka nina matatizo tena. Wewe ujikwai.
Wewe una matatizo kuliko hata ya Harmonize wewe.
Haya ya Harmonize anasubiri mbona? Maana hapa nimekuja hapa nataka nimtupie shoga yangu jini, nimtupie jini Maimuna, jini Makata, yani jini Subiani, yote kwa pamoja nataka nimtupie.
Hey, haya kweli makubwa, maana madogo yenyewe yana nafuu. Sasa hapa hatuwezi kufanya chochote mpaka tujue jina. Jinalo
Naitwa Habiba Uozo. Napenda shari, napenda ugomvi. Vaibu langu kama unavyoliona muda wote nimechangamka. Wewe ujikwai.
Najukwaaje hapa? Mimi nimekaa hapa chini, najukwaa vipi? Ehe, Habiba Uozo.
Ehe, ndio nimeelekezwa hapa, si ndio kwa mganga Mipazo.
Tulia basi kwanza nikuangalie.
Vipimo vipi vya kiganga eh? Umeshika kwenye maziwa mganga mwenzako nishapagawa.
He. He he.
Umesikia nini?
He, yaani hapa jinsi nilivyokuangalia hapa.
Ehe.
Habiba Uozo eh?
Ndio mie.
Aise, jinalo hili linafanya vitu vibaya.
Ndiyo, nina shoga yangu anaitwa Mwajuma Komwe.
Yaani jinalo hili, sijui nikwambieje, yani hapa jinalo hapa limekuja, jina lako hapa limezikwa.
Huyu nishamjua huyu, kanitafutia kanienda kwa mganga au si uko kwao?
Yaani jina lako limezikwa, wewe unaonekana umekufa. Yaani waelewa maana mtu ambaye amekufa?
Shoga yangu mmoja kanitishia, oh, nitakufanyia kitu kibaya wewe, sijui nitakufanyia nini. Mimi ndio maana nakwambia mganga, nataka tumtupie jini Maimuna.
Sasa nakufanyeje wakati kila kitu kwako kimekufa, hakuna kitakachofanya kazi?
Sasa tunafanyaje kuvifufua?
Sasa ili kuvifufua hapa inabidi wewe uje saa 6 za usiku hapa.
Peke yangu eh.
Sasa uje na nani wakati umekuja peke yako? Matatizo si yako.
Mimi mganga niko lazi kufanya chochote kwa sababu ya ushoga wangu. Nataka nimkomeshe, nataka nimuonyeshe mimi nawajua waganga mpaka nawajua tena.
Sasa hiyo mida saa 6 usiku ukija hapa pale kuna sehemu pale utaacha nguo, utakuja huko bila nguo, mtupu,
Ehe. Kinyume nyume, kimbele mbele.
kinyume nyume hapo ndo itakuwa vizuri, dawa itakuwa yaingia uzuri.
Mganga una upwilu eh?
Hayo ni masharti ya mizimu kada, maana wewe ushafukiwa tena, unaonekana umekufa mtaani huko, ndio maana hata kutongoza utongozi.
Haya mazito. Tena hayo mazito so, basi haina shida kwa sababu nimeitaka dawa nitakuja haya hivyo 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 kama mwanga. Haya wewe utakuwepo au utakuwepo?
Mimi tanikuta nivalia zangu taulo ndani, hata kutakuwa na kitu.
Haya mazito. Wewe mganga, uganga huu wa kulisi umenunua?
Wa kupewa huu.
Umepewa.
Uganga wangu nimepewa kitambo.
Mimi naona kama vile hapa mganga hamna.
Sasa ukija baadaye usisahau zana.
Na zana, yani unamaanisha kondomu.
Kiwembe mgombanisha watu yo.
Kama unavyoniona, so shida zangu nishavuka huko kitambo abeba uozo. Sijarogwa mpaka sijarogwa tena mamkubwa. Wewe ujikwai.
Mimi siwezi nikajikwaa kwako shepu msumari hizo nazipenda kweli shepu msumari.
Kumekucha, kumekucha.
Unapenda tukionyesha kama hizi eh?
Shepu za msumari hizo nazikubali mie.
Na sisi ndio watu wenye mvuto. Na mvuto mpaka na mvuto tena mamkubwa, wewe ujikwai.
Sijikwai kwako mashallah. Wanloanisha nye wanloanisha.
Wewe tu mimi uniambie kitu na wanaume wenye ndevu na wapenda mpaka nataka nikatoe ushuhuda.
Ungenikataa mimi ningejinyonga.
Shemeji. Abiba Uoso, mwizi wa mabwana za watu.
Jina langu
Yaani wewe usimuone mwanaume huu mji wako, kila mwanaume wako.
Mwajuma Kome, umeamka na mimi mamkubwa, mbona unapenda kuingia kwenye anga zangu? Huyu bwana wako wewe eh?
Huyo bwana shoga yangu.
Haya kinachokuuma yani pilipili ya shamba inakuasha nini mamkubwa?
Hey, babu huyu shoga yangu lake langu langu lake eh? Kwa hiyo akichukuliwa bwana roho inaniuma. Haya nawe bwana leo vipi?
Mie si jambo. Si jambo mimi
Sio shoga yangu nikwambie.
Nakusikiliza.
Yaani mimi huyu mwanaume kanipigia simu heka heka, nimetoka huko mbio mbio. Hivi wewe mwanamke wa kunibeba mume wangu?
Cha peke yako kaburi mamkubwa, ulikuja naye duniani huyu? Umezaliwa naye.
Peke yako kaburi kuja duniani.
Haya, sema kati yangu mimi na ili gume gume huyu mwanamke asieleweka na kijola chake kilichopauka, unamtaka nani?
Haya, chagua. Unamchagua shoga yangu au unamchagua huyu mwenye nywele zimetamaa mpaka basi?
Kashanchagua mimi, kashanchagua mimi, kashanchagua mimi muda mrefu.
Mimi kama ndo hivyo mimi nachagua kujinyonga.
Bwana apewe sifa. Nipe tena. Nipe sijaona. Wewe shedere shedere hiyo panya kaloa. Pigie Bwana makofi. Watoto wa Zaburi, watoto wa Galilaya, watoto wa Kutoka, watoto wa Ufunuo. Oho!
Aposto, nina ushuhuda umenitokea.
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Nilikuwa sitambi. Nimefika hapa kanisani, apostle akaniwekea tu mkono hivi maombi yake. Nimepona, nimesikia tu.
Wewe shedere shedere hiyo panya kaloa.
Sasa mchungaji, nakwambiaje?
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Nilikuwa sipiga hata raundi mbili wala tatu, naisaga moja tu, sasa hivi napiga tano sasa hivi kwenye kujichua. Nashukuru mchungaji, mafuta yako yamefanya kazi.
Mpigie Bwana makofi. Hapa kuna muujiza. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Maana nilikuwa nimechunda mpaka nimechunda tena makubwa. Si hapa nilipokaa nimetumia muamala na bwana wangu wa nje, jamani nyie mjikwai. Ninataka ndeme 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 ndeme. Kuishi na watu kazi pale usipowajua inahitaji ujuzi, wanangu kuwatambua. Wewe ujikwai, kuishi kwingi ndio kuona mengi. Kwa hiyo mwanangu, kwenye wengi pana mengi. Mwajuma Komwe.
Kwani wewe vipi bwana una makelele? Unahesabu mtu kaka sioni dakika ngapi wala nini? Inahusu nini?
Hii zamu yangu mamkubwa. Kwa hiyo namwangalia naingia mpaka naitoka. Maana mkifanya masiala mtakuja kufanya usafi wenyewe. Wewe ujikwai mamkubwa.
Kama zamu yako amka saa 10 saa 9 ndio ufanye usafi.
Huyu vipi? Umemkana mimi eh? Haya, na wewe mwenzetu vipi?
Mbona wasimamia njiani?
Kishaniona nimeanza kufanya usafi ndio mnaanza kujileta eh. Umekuja kufanya nini? Maana mbona sikuelewi?
Nimekuja kujisaidia kidogo haja kubwa huko.
Aje?
Kubwa. Nimetingwa huko.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza makubwa.
Sawa.
Usinipandishe mashetani mpaka na maruani. Wewe ujikwai.
Nataka kuingia chooni mimi.
Sikiliza. Unaenda kunya, unaenda kufanyaje? Maana sikuelewi.
Naenda hiyo hiyo uliyoitaja hiyo hapo.
Sasa unaenda kunya na vimaji hivi hivi, ulikuwa unaenda kufanya nini? Wewe unataka kunidhalilisha. Mtu mzima kama wewe hana sabuni, ulikuwa unaenda kufanya nini?
Sasa wanichukulia sabuni yangu wewe, yanichukulia sabuni. Ya Mungu mimi najinyonga, sabuni wazikanichukulia.
Nini? Yaani sabuni unaumia, aje nyonge sasa.
Mimi nikikuachia ujue nimemchoka. Njoo njoo Mpemba, njoo njoo mpenzi wangu, njoo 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 njoo. Afu unakimbia nini? Za mwaka mpya kwanza.
Mimi heli wewe salama.
Wewe baba unanoga hata ukivaa taulo.
Mashallah.
Na udevu wako.
Toto wanlowesha.
Nakupenda bure.
Hata hela utaki kwangu.
Ah, unasemaje? Geuka kwanza, geuka, unasemaje? Sitaki nini?
Umesema wanipenda bure.
Nakupenda bure, sio kama hela sitaki, hela nataka vizuri. Kwanza bora hata nilivyokuona mpenzi.
Mwaka mpya huu na mambo mapya.
Na mambo mapya kama ulikuwepo.
Toto napenda hiki kipini pua.
Nitahamishia sehemu zako zile.
Ila wanasemaga wenye vipini wanakuwega umewekewa alama kwamba hawa ni wanaotia sumu kweli.
We geuka huku, geuka. Sitia habari zako zaidi. Kwanza Mpemba, tuongee mambo ya kikubwa kwanza, tuachane na mambo mengine. Huu mwaka mwanangu umeingia. Nisielewi mpenzi. Unaona kichwani? Nataka ngasuke nini nywele zile hizo wanaita knotless.
Basi sawa, nenda kasu. Sasa saluni zote saluni hizo zote zimejaa wapata mia kusuka.
Sasa shida moja. Mpemba. Sikiliza sasa Mpemba, na waita mambo ya Kiswahili. Mimi na shida moja. Hapa na 20,000. Knotless hili nisuke mpaka sikia sasa, unajua ushawahi kumwona mtoto ana nywele mpaka huku?
Alhamdulillah.
Niangalie kwanza.
Nywele kama huyo sasa mchafu.
Angalia kwanza sasa nywele zinakuwa wapi?
Huyo mchafu nywele hadi huku.
Sio msimaanishi huko zinafika mpaka huku.
Huyo mchafu.
Yaani nywele zikiwa huku zinacheza cheza hivi.
Sasa zikiwa huku ni uchafu huo.
Sikia sasa Mpemba.
Nywele wenzao wananyoa, sasa nywele mpaka huku sasa si uchafu huo.
Sikiliza basi mpenzi.
Mkubwa unaomba nywele tu, hela za kusukia tu.
Niongezee 15,000.
Mpe 15 hela nimekuja kuingilia.
Eti nikaongezee.
Japo ni utu, mimi kwa mpita njia. Nimewasikia mtu Una hata haya ujue vibaya
Mwambie, mwambie.
Wala kama kuombwa na hela wenyewe huku mimi najinyonga wala
mamkubwa wewe ujikwai.
Una hela huko.
inajinyonga.
Sasa wewe huyu mwanaume wako mwaka ngapi?
Mungu najinyonga.
Yaani simuelewi mpaka simuelewi tena shoga yangu.
Yaani waniomba hela mwaka ndo kwanza waanza hivyo waniomba hela.
Sasa ndio kuomba mwezi gani?
Sasa wewe 15 waenda kusuka, waenda kufanya operation yake.
Tano tu baba wewe 15 tu.
Mungu usina mwanamume. Lione kwanza anapotembea.
Shoga yangu una nyota mbaya.
Pumba.
Hata kama mimi nadanga ila wewe utanipata. Hata kama mimi malaya ila wewe utanipata.
Yaani nakwambia patachimbika. Ndio hivyo. Basi haya, nadhani ushanifahamu. Wewe vipi? Emsubiri kwanza, kuna mtu naona simuelewi. Vipi, mbona unanishika mkono unanijua au?
Sasa vipi? Sasa nataka nikushike mguu. Twende nyumbani.
Wewe Mpemba vipi bwana, unipeleke wapi?
Twende nyumbani tu.
Ah, babu umenikuta hapa nina habari zangu. Unipeleke wapi? Niache.
Twende nyumbani basi nawe.
Nikafanyie nini huko kwako?
Sasa wewe hujui kitu gani twenda kufanya, si twenda nyumbani.
Hem, niache babu, mwangalie. Mwanaume mzima.
Shoga yangu Mwajuma Komwe. Vipi tena kuliko naona nasikia makelele twende nyumbani, twende nyumbani, sitaki, sitaki.
Shoga mimi hata sielewi. Mwanaume mzima ashindwa kuvaa suruali, anavaa mataulo, anakuja hapa eti anashika mkono bila sababu, inahusu.
Sasa
Hem, niache bwana.
Kwani unataka nini mamkubwa? Wewe ujikwai kwa shoga yangu wewe.
Wewe muulize.
mimi sina shika mkono twende nyumbani, kwani kwa shida gani?
Hasa uende naye nyumbani bila sababu za msingi. Hivi mimi nimshike mkono mtu twende nyumbani? Wewe kukubali, wewe kuweza mamkubwa, wewe ujikwai.
Tena bwana unisaidie kumwambia huyu.
Sie tukikaa kijiweni pale twaambizana kwa Mwajuma Komwe ukinshika mkono tu magetoni. Nashangaa miankazi hapa vipi andanganya.
Kwa hiyo kumbe mkikaa huko mnasimuliana mambo yasiyofaa, mnatutangazia wengine ubaya eh?
Kwa hiyo shoga yangu, kumbe wewe ukishikwa mkono unaenda magetoni eh.
Sasa twende basi.
Shoga, sasa tumekataa unasubiri ni kafe kafe kabisa kafe.
Haki ya Mungu mimi najinyonga, wewe ankatalia mimi najinyonga.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
Najinyonga walai.
Kwa hiyo unasema unatamani kumshika mkono uende naye magetoni.
Mimi nimepewa stori yake, ukishika mkono tukienda magetoni kakubali. Hata utumii nguvu.
Shoga yangu, subiri kwanza, subiri kwanza.
Maharage ya Mbeya.
Ufupi na hela ulikubali.
Anaenda naye wewe.
Walai mimi
Basi mwanamke.
Udugu wangu.
najinyonga kwa sababu natangaziwa huyu ukishika mkono twaenda, mimi najinyonga
Basi shoga, mimi nakuachia
Wewe
nkatalia.
huko, nenda naye.
niachie, niachie. Ah, mwacha achana naye. Mimi hapa naitwa Habiba Uozo. Unaniona mama?
Ai,
Sijarogwa, sio shida zangu. Nimechangamka mpaka nimechangamka tena. Mimi ukininunulia kisungula tu. Sina banshike mie huo mkono.
Sasa notaka mimi antaki, so ntaka ami najinyonga, haki ya Mungu najinyonga.
Kwa hiyo mtaki.
Na sasa mimi nikutake wewe.
Nenda kajinyonge na bigiji, mshenzi mwili mzima tokaga hapa.
Kama desturi zilivyo kwenye kabila letu huko bara, pwani na visiwani, basi kama kaka afariki, basi aliyebaki analisi.
Hebu subiri kwanza. Maana nimeanza kuwasikia hizo madai zenu za kulisiana lisiana muda mrefu mamkubwa nyie mjikwai. Unataka kunilisi nini eh?
Sasa sinalisi mke wa kaka, shemeji yangu, sasa inabidi uwe mke wangu.
Hii mbuli kumlomo, mimi siwezi kulisiwa na wewe bwana, wewe ujikwai.
Kwani Habiba watakaje?
Nimeshaongea hapo, mshanielewa si
Wifi. Keke na kwela keke. Yaani kaka amefariki. Wewe unatakiwa uolewe na huyu mdogo wetu. Sasa wewe unataka mali akija mwanamke mwingine wewe unaondoka hapo kama hutaki kuolewa hapa. Je, uhengeke tena neo nayopa koneno.
Kwa hiyo kinachotoa roho mali tu. Hamna hata haya, mjui vibaya.
Kwani wewe Habiba watakaje?
Kwani wewe mwenyewe unatakaje makubwa?
Unatakaje nakuuliza?
Maana naona mnaingilia ingilia.
Dada tulia basi.
Ah, mdogo wangu ujue mimi naumia. Nilipoteseka na wadogo zangu, wadogo zangu naona.
Sasa waliani mimi nipo waliani.
Wewe wewe ujue. Jamani, ngoja niwaulize wanangu. Wanangu, baba mnamtaka au mtaki?
Hatutaki.
Haya wanangu wamekukataa.
Haki ya Mungu mimi najinyonga, ni amuntaki mimi.
Lakini dada da Habiba, ukisema umkatae huu na sisi sote tunakaa hapa, tunaondoka tunaenda wapi? Inabidi tu mkubali ili tupate kukaa.
Mweleze ukweli asikie.
Na wewe upo upande wa nani? Nibaki niondoke?
Wewe baki tu dadangu, maana maisha yenyewe yashakuwa magumu.
Kwa hiyo ndugu zangu wote wamenisaliti.
Sasa dada, ukisema uondoke hapa tunaenda wapi?
Sio wamekusaliti Habiba, huo ndio ukweli, wamekwambia ukweli.
Inabidi
Ukweli gani jamani? Huyu bwana mimi simtaki mpaka wanangu wamemkataa.
Huyo baba yao mdogo.
Ya Mungu wewe wankataa. Wankataa mie.
Kumekucha, kumekucha.
Haki ya Mungu najinyonga mimi najinyonga.
Wewe jinyonge, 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 ajinyonge atuache mali.
Kaka tulia. Hakuna anayejinyonga. Kaka tulia.
Bebe keke na leo mpa keke. Oya lekaka tekeleka keke na leo mpa keke.
Aweze
Oyo akuikasha amaisha huko bale matamu. Huyu hana maisha kwao magumu.
Hata kama ondokeni nyinyi, acheni mali za mume wangu na watoto wangu, nyinyi mjikwai.
Anazuka tu.
Ulichukua hizi mali. Mali za kaka yetu unataka kuwalea.
Mitoto alivyonizalisha hii mitoto.
Watoto wetu tunaweza kuwalea.
Twendeni ndani kwetu watoto wangu hapo nione mtu ananipata.
Unaenda wapi?
Mimi nishachoka.
Unaenda wapi? Sasa mimi bado sasa mara moja tu ile ni bado mara tatu.
Mara moja vipi? Masaa mawili nkaa kwenye kifua chako masaa mimi nishachoka.
Ah bwana, mimi nataka tena, twende bwana. Bado mara tatu, twende bwana.
Nimechoka mie majirani.
Sasa umetokaje? Ah ah. Sio majirani.
Haki ya Mungu hata mimi siwezi, mimi siwezi.
Ah ah. Twende bwana. Ah ah.
Najinyonga mie, najinyonga.
Unajua ya vipi bwana? Twende bwana.
Majirani najinyonga.
Ah.
Umekuja mwenyewe? Hamna anayekufuatilia fuatilia huku sije tukafumwa.
Hata hakuna.
Hakuna eh. Ninajua watoto wa 2000 sasa hivi mnapenda hela. 2000 sasa hivi mnapenda penda hela. Sasa wekundu wa Msimbazi huu. Kuwa bana. Ka enjoy enjoy. Ah, utaki wapi bwana, mambo mazuri haya. Hakuna anayekataa karatasi la thamani. Kuwa bwana.
Wewe, nirudishie lako. Baba mtu mzima, chukua hela yako. Nikikwambia chukua hela yako, umemwona na shida ndogo ndogo huyu. Haya, wewe nilikukataza nini? Tena bora ungekuwa unapewa hela ndogo unapewa Msimbazi eh. Haya, ulikuwa mnaongea mada gani mpaka mkafikia masuala kwanza kupeana hela na mkubwa wewe ujikwai?
Ala, umenistukia eh?
Wasema tu tumekusukia mali ya serikali miaka 30 mamkubwa.
Umeniambia umemaliza la saba juzi, kwa nataka hela ya form 1.
Sasa la saba uone hata haya la saba, bora hata angesema bongo darasa la saba. Haya mama wewe, usokuwa na haya, usiojua vibaya, usokaa tuta.
Wewe si umeniambia unataka ukasome form 1, unataka ada ya kuanzia.
Ndio.
Sasa kumbe
Haya, form 1 ya kwanza ndo anakulipia yeye. Sasa kama unajiona umekuwa mama mtu mzima kama wewe unajiona ushafikia age, ondoka kwangu nenda kapange. Wewe ujikwai. Sasa ndo utachagua mwenyewe ushuke twende kilioni au unywe dongo, ubaki nyumbani au uondoke.
Sasa mbona mtoto mdogo kama unataka kumpa kazi kubwa, sasa akapange nini? Matofali akapange maboksi? Kazi ngumu.
Wakati unampa yeye 10,000 uko unataka kapange nini? Haya, wewe umemaliza homework zako nyumbani za form 1. Sasa hujamaliza unasimama njiani unapewa 10. Sasa kamaliza kazi zako nyumbani. Shenzi mwili mzima wewe. Haya ba mtu mzima kama wewe ni gere 10.
Ala, kumbe unaiweka shughuli au unataka nikupe tu 10,000?
Nigee 10,000. Wakati umempa mwanangu ulikuwa unategemea nini makubwa wewe ujikwai?
Vitu vidogo vinajituma kuliko watu wazima mshachoka.
Nigee hela unampa mwanangu.
Ala, kumbe wataka kupewa hapa njiani tena watu watatuona sie.
Unanipa unipi mamkubwa? Chagua mwenyewe, yaani unipe hapa unipe unapopataka wewe. Umekomaka kunaniongeza, unatoa utoi.
Ah, basi tena.
Unatoa utoi.
Ah, umenistukia basi hapo.
Oh.
Ndipo hujanistukia wewe. Haya.
Ah, si hapo. Yaani mimi mwenyewe hapa nilikuwa sina hela kwenda kunywa pombe hapa, naenda kutulia zangu baa, kote kote kitambaa cheupe naenda kujilipwasa. Nani kasema kutangulia baa ndio kuwahi kulewa makubwa? Unaweza ukatangulia baa na usiwahi kulewa. Wema nalipa, ubaya nalipa makubwa.
Wewe bawazo, na wewe unaparuka paruka kuna nini?
Makubwa, ukiona mtu anaongea njiani peke yake muache, zamu yako bado haijafika, wewe ujikwai.
Basi niambie ndio kilichokufanya mpaka wewe unatia makelele barabarani, unaacha watu wamelala.
Mamkubwa, hapo unaponiona nimechangamka mpaka nimechangamka tena, wewe ujikwai. Hapo naenda kumwahi mke wa mzee wa ovyo. Kaniibia wigi langu, kuna wa kuibiwa ila sio Habiba Uozo. Kwanza ananiona nimechangamka kutoka juu mpaka chini.
Bawazo, wewe uponi.
Yaani leo atachagua mwenyewe tukatende kiliona manywe dongo mamkubwa. We, tulia hapo hapo. Na bora nilivyokukuta wewe mwenyewe ilete. Unanijua kabisa mimi sikukimbiza kwa mguu na kukimbiza kwa maneno. Wewe ujikwai. Sasa mbona unataka kunipitiliza ba mkubwa? Wewe na mke wako mnajua kabisa nataka wigi langu.
Ala, umenistukia eh? Wigi lako bwana alimwazima shoga yake mwingine naye hajarudisha mpaka leo.
Yaani mimi nawazima na nyinyi mnaenda kuwazima.
Ni kuazimana tu.
Wema nalipa, ubaya nalipa. Silali na madeni. Jinsi mlichukua wigi langu, huwa kibaraka cheni ondoke nacho ba mkubwa.
Ala, sasa bosi umeshanunua wigi nyingine ile naliona.
Kwa hiyo hela yangu mnanipa mnipi?
Kwani ilikuwa shilingi ngapi?
Aha, kumbe wewe unijui vizuri. Mpenzi mwe.
Ala, ni mageni.
Shikamoo.
Shikamoo.
Ala, kuweni na nyie mpate yenu. Nyie hamtaki pipi?
Mimi nataka sasa hivi naomba pipi. No.
Wewe acha ulo, tumekatazwa kusimamisha watu njiani, watusimamisha kwa nataka tujue pipi.
Kwani nini? Kwani mimi nikila pipi nakufa? Tunamunya munya tunapunguza mawazo ya shule.
Yaani wewe ulo tu nyumbani kwani uli? Ukienda kumwomba mama hela kupia hela ukanunue pipi.
Kwa hiyo tunakula au kwani baba yetu akitupa pipi sisi tunakufa? Tunamunya munya tu.
Ala, wewe unataka pipi muache. Wewe unataka pipi njoo huku.
Ah, mimi nakula pipi.
Ah, na mimi nataka.
Ah, unataka bwana.
Wewe unataka kula pipi?
Wewe mtu mzima una haya, ujisikie vibaya, ujisikie aibu, uone hata haya, wewe ujikwai. Haya, nyinyi niwaambiaje masuala ya kupewa pipi njiani?
Mama, mimi nilimwambia.
Mama.
Wewe mimi niwaambia, wote ulikuwa unamwambia mwenzio usichukue pipi.
Kumekucha, kumekucha.
Haya, mwenzio akati anaenda kuchukua pipi na wewe ulikuwa unataka kwenda kufanya nini? Nyie mjikwai.
Ndio. Huyo hapa kaniambia pipi tuchukue pipi. Mimi nikasema
Wewe acha uongo wewe.
Naanza kutupia na mipira. Haya, narudi kwako ba mtu mzima kama wewe. Haya, wewe unawaza huku unapiga push up. Wewe ujikwai. Haya, pipi gani unataka kwenda kwa huku? Kuna duka huku.
Tukata kwa pipi ya kijiti bwana.
Pipi ya kijiti ipi hiyo? Baba we, utakuja kufungwa miaka 30, hizo 30. Ona 30 30. Mingapi hiyo?
Ala,
Bwana, tangu nimetoka sikiliza baba wewe. Kama unataka kunitongoza ungetongoza mimi nguli. Mtu mzima kama mimi unanionaje kwanza? Unanionaje bakubwa?
ala, umenistukia eh?
Sasa sikiliza. Ile pipi ni je mimi. Tuna hapo watoto twende ukanijie.
Kumbe na wewe unataka pipi ya kijiti.
Na mimi nataka pipi.
Ala, nimekustukia mimi.
Ai, macho yenu kuyaona yangu tu, yenu mkayafumbia. Ai, masikio yenu, masikio. We urembo, urembo.
Ala, unanihitaji eh?
Nakuhitaji.
Ala, kumbe
Ugeuze kwa huku nione masuala ya urembo.
nikugeuzie nini?
Ugeuza urembo, wewe unataka kuniletea viswali vya ovyo. Wewe ujikwai.
Ah, kumbe nilijua nikugeuzie nanili bwana.
Urembo umenoga baba, mpaka umenoga tena.
Wewe sema hapa nikuchagulie nini hapa?
Naona vieleni pambe kama hivi bakubwa.
Bei rahisi tu hizo.
Mimi nataka shanga, maana nimepata bwana, nataka nikamdatishe mpaka nikamdatishe tena.
Ala, ndio unaonaje utakubalia?
Ai, wewe unanionaje? Mama, sijaenda Uturuki wala sijaenda Mloganzila la kwangu mwenye Habiba Uozo, wewe ujikwai.
Ah, masha. Ah, mashallah.
Ai, hasa kumbe nini?
Ah, umejaliwa mtoto bwana.
Shanga zipo.
Ipo bwana, hapa kuna gold gold, kuna blue hapa, kuna white and black hapa.
Haya, unauzaje hizo shanga?
Ah, hizi shanga mimi nauza bei rahisi tu hapa.
Abela hizi shilingi ngapi ba mkubwa?
Kwa hiyo unataka kwenda kumdalisha mume?
5,000.
Mume wapi? Mume wa mtu.
5,000 mume wa mtu kumbe.
Naenda kumletisha mume wa mtu wewe.
5,000 tu unazipata kwa bei rahisi.
Hizo shanga 5,000 mimi ninunue shanga 5,000 kwa kwenye kile kwa 5 mwaka toka umeanza mpaka sasa hivi. Wewe ujikwai.
Hata kumbe. Wewe jongo 5,000 mwaka mzima utakuwa mshughulikie mume vizuri.
Ai, na mauno mpaka na mauno tena makubwa, na mauno uzazi tena alozidi kiwango. Wewe ujikwai.
Hata kumbe.
Sikiliza, shusha bei ninunue shanga, utake ondoka na maurembo yako.
Hii bei siwezi nikapunguza bwana.
Kama bei huwezi kupunguza basi na urembo wako nibaki na pesa yangu ba mkubwa, wewe ujikwai.
Na kumbe. Kwa hiyo sasa mimi nazunguka nyumbani kutwa mzima umeniita hapa hata kuniunganisha hata heleni hutaki.
Nimekushakwambia sinunui, sitaki chochote. Una mibei ya 3,000 unakuja kuuzia matajiri wakati unatuuzia maskini. Kwanza ondoka. Utakuja kukumwagia maji ya moto. Ondoka ba mkubwa.
Unimwagie maji ya moto wenyewe kwa kunguni mie.
Mimi nakwambia ondoka. Shenzi mwili mzima, una haya, ujisikii vibaya, ujisikii aibu, wewe ujikwai. Miogo ndo bei yetu ile ile ama umebadilisha makubwa?
Bei ile ile simu.
Wewe tena upate hasara kwenye shilingi 100.
Bei yake.
Sema miogo ya leo shoga yangu. Basi kwa vile nina shida, nina njaa makubwa mpaka nina njaa tena, wewe ujikwai. Kachumbari ipo.
Na pilipili.
Wewe naye pikipilipili chako hichi.
Ala, kumbe.
Wewe mwenzetu vipi tunapatana patana nyuma? Watu tunalinda blandi huku nyuma mamkubwa. Wewe ujikwai.
La, sikia eh. Dada wa Snapchat wewe. Dada wa Instagram.
Unanitaka eh? Maana nakuona sikuelewi mamkubwa. Vipi tena?
Hamna, niliona post yako juzi. Mimi nakulaga baga, nakulaga pizza. Nakuona leo nakula vitu vya nguruwe.
Sasa kwani mimi kula miogo siku moja moja wewe unanitaka nini? Hii si miogo si chakula.
Haya, unatengeneza nini mwilini sasa?
Kuna vitu navitengeneza mimi sio kwamba miogo nakulaga. Leo imetokea tu emergency.
Wewe hata maji ya kunywa hujanywa, unakula mihogo mikavu. Maisha yamekushinda ila mtandaoni utakujitambia.
Sasa kule sikutamba tamba na tafuta mchati. Mama nilikuwa na mteti wangu na mtega. Kachengia laini mtake nini na biba uozo. Wewe ujikwai.
Kwanza umelipa au unataka kulipiwa?
Eh?
Eh, sema ulipiwe.
Umesemaje makubwa? Unataka kunilipia eh?
Taratibu sasa, utanisisimua mwili.
Hizo mimi sio shida zangu kama unavyoniona biba uozo. Kwanza nimeumbika mbele mpaka nyuma, juu mpaka chini. Sio shida zangu, nishavuka huko.
Ndio mwache kujisifia sifia, wala sijui pizza, sijui
Mungu aga basi hiyo pochi. Baba zote zako hizo. Zote zako hizo.
unazitaka, unaweza kuzishughulikia.
Wewe tu mama miogo, miogo yako basi tena. Vipi tuende tukalipiza?
Umeshakula miogo yako eh, unataka kulipiwa wewe?
Si umesema unanilipia? Mimi sio shida zangu mkubwa.
Eh, kushughulikia.
Mimi hata sasa hivi ukisema tutafute chaka muda wowote, sijarogwa.
Mashaallah, nawapendaga tu kama nyie. Haya, ngoja kwanza nikulipie. Amekula mingapi?
Nimekula mioko mitano, sitaki kuongeza, namjua wewe anataka kuongeza.
Ala, kumbe.
Una hata haya unaniangalia jicho gani lo mkubwa? Kisa nimepata mchati hapa hapa.
Kata hiyo 500 yake.
Chenji nitakuja kuichukua. Una tabia kubaki na chenji za watu wewe, chenji nitakuja kuchukua. Sasa Azizi,
Mbona shingo inakutoka vipi bwana?
tuondoke
Miogo inabidi ukaitapike, usije ukanipa tabu.
nikaitapike. Hamna shida, nitaitapika miogo, tukipika kule utaninunulia baga.
Ala, kumbe.
Mimi mwenzako niko single mwaka wa 6, hata mpenzi sina.
Nenda kwa mganga karoge.
Hapa tunasoma nini leo?
Kumekucha, kumekucha.
Katiba.
Wa kusoma katiba mtakuwa nyie. Najiona mmekuwa sasa hivi mamkubwa nyie mjikwai eh? Ni simu ya nani?
Mwambie wewe. Mama, nikwambia ukweli. Hiyo simu kapata kule kwa yule mbabu mangi yule. Wewe sio umeniambia umekutana naye barabarani kakupa simu akakwambia utumie.
Msianze kutupiana mipira, msinichoshe. Kama mnajiona mshakuwa bebeni kwa watano ndani, nendeni mkapange. Mmeanza kupewa simu eh. Haya, nyanyukeni mkanionyeshe huyo baba mwenyewe. Wacheni mwili mzima. Ni baba yenu mwenyewe kanitelekeza, mnataka kuniletea mambo ya ukiwa. Mpaka mkipata sekondari mkakopesha tu maikoti madukani, nishachoka jamani. Mama huyo hapa. Jamani, si mzee huyu. Nimechoka mwili na roho. Haya watoto wangu, kwenda kupewa simu na baba mtu mzima kama huyo, hamna haya wala mjisikii vibaya. Haya baba mtu mzima kama wewe, huja kuwapa wanangu kiswaswadu na sijui ulimpa nani, maana unarushiana mipira mpaka unarushiana tena, wewe ujikwai.
Ala, mimi niliwapa wote simu.
Uliwapa wote.
Umenistukia eh?
Wasema tu tumekushtukia. Kwa hiyo nyinyi watu wazima sasa hivi mmekuwa mkapokea simu wote mpokuwa mna haya mjui vibaya.
Lakini mimi simu sijapewa mimi, alipewa
Wewe keleleni, msianze kunichezesha unyago wa kima mama mkubwa, nyinyi hamjikwai. Haya baba wewe, kwanza shika simu yako.
Ala, ala.
Shika simu yako, ukome mazoea na wanangu ba mkubwa. Wewe ujikwai.
Kidole na kichwa bwana.
Wewe sema tu kidole, anyie kamalizeni kazi zenu. Kama mnasubiri nini washanzi nini?
Ala.
Hauna hata haya.
Ah,
Tena koma kuzoea familia yangu.
nilikuwa nataka nikupe na tambo kubwa lakini umenirudishia ndogo, na maana wewe una uhitaji wa simu.
Subiri kwanza. Umesema unataka kufanyaje?
Kitambo nilikuwa nataka nikuachie bwana hii.
Kumbe sasa tu unigee tu wale watoto.
4G kabisa. Ah,
Mimi mtu mzima mwenzio.
ala, kumbe umenistukia
Na vipi? Jamaa.
Mashallah. Toto. Kuna aliyeniona huku mie? Toto mzuri sana umenipelekea vizuri kweli yani. Mwah. Mhm. Najua unakaa mbali. Yaani zile gharama za kwenda gesti bora tu nikupe kipozeo. Hii nauli si inakutosha hii.
Kwani nilikwambia mimi mwenyewe sina hela? Na hela nyingi tu ziko kwenye simu babu, hizi hapa.
Ala, sasa hela yangu unayokupa utaki au?
Sijapata hela mimi kwako.
Sasa umpata kitu gani kwangu?
Mimi najuaga watu kama nyinyi.
Ala.
Mnajuaga kufanyaga kazi vizuri.
Ah, mashallah.
Ndio kitu nilichokufuatia hapa, sijafuata hela kama hela mimi mwenyewe ninazo babu.
Ala, kumbe vijana hawataki watu kama sie.
Vijana wanaumiza mioyo ya watu tu, natakaga wazee mimi.
Kumbe umenistukia.
Nimeistukia.
Safi sana bwana. Sasa kama ndio hivyo hutaki hela, si turudie tena. Maana mtu wenyewe ananiambia hutaki hela, tulirudie nini?
Mimi mwenyewe ndo napenda kama kurudia turudie.
Hebu geuka kidogo akuone. Ah, mashallah. Toto utaniua.
Wanadamu walimwengu, mbona yetu yote na hamtakelekwa sana, hamtakelekwa sana.
Ala, kumbe.
Umeingiliwa tena.
Ah, watanielewa vibaya walimwengu bwana, kuingilia wapi?
Haya, wewe mwenzetu vipi tena? Maana ulisema mtaa huu utopita tena kwa sababu ya gugu lako Habiba Uozo. Leo imekuwaje eh?
Ah, leo nimekuwa bila kumwagilia bwana. Leo nimepita kwa sababu moja tu. Leo tarehe 12 leo.
Basi yako.
Ah, so birthday bwana. Masuala ya uchaguzi yanabidi ukajiandikishe umpigie kura mwenyekiti wako. So unakaa kaa tu baadaye utulalamikie mwenyekiti aongoze vizuri wakati wewe mwenyewe unajitakia.
Kwanza picha ninazo mwenyekiti mwenyewe siongei naye. Kazi anayo mwaka huu na kwenda kumchinja. Kwanza kitambulisho ninacho, naenda kujiandikisha ili iwe.
Iko kitambulisho kupiga kura.
Ninacho.
Hata usiwaze hicho kitambulisho cha kupiga kura hakitumiki.
Makubwa wewe ujikwai
Uchaguzi wa mwenyekiti huu lazima ujiandikishe kwenye daftari lile.
la kudumu.
Hauwezi kupita kwenda kumpigia mwenyekiti unayemtaka kumchinja mpaka ujiandikishe.
Kwa hiyo mpaka nijiandikishe mamkubwa.
Hicho kitambulisho chako unachosema kitatumika mwakani uchaguzi wa mheshimiwa huyu Mama Samia kumchagua.
Sasa tunasubiri nini? Twende tukajiandikishe, nataka nikamchinja mwenyekiti, sitaki arudi tena.
Ala, umejishtukia.
Nimekutukia muda mrefu tukuwahi mkubwa.
Basi twende.
Jamani, wapangaji wa hapa mnanichosha, maana ikifika zamu yangu ya usafi ndio mna tabia kunya pembeni, nyie hamjikwai. Sasa sikilizeni, na walokuwa uma utake nikupe risala lako na tabia yenu ya kunya pembeni, na mimi siku nitakuja kuwakomoa na kuja kunya katikati ya uwanja, afu napaka maji chumba kimoja baada ya kingine kwenye milango ya mjikwai.
La, wakatisha simu za watu bwana.
Makubwa tena haya mazito.
Kelele mtindo mmoja bwana. Watukatisha simu bwana, sisi na simu zetu huko tunazipiga anaanza kupiga kelele tu.
Ndio maana ukiingiaga chooni muda mrefu unakaa utoki ba mkubwa, wewe ujikwai hapo mzee wa ovyo kabisa jamani. Hata mtu mzima kama wewe wa kuingia na sabuni baada ya kuanza kutafuta mke ba mkubwa. Tena bora ingekuwa hiyo sabuni, tuachilie bali sabuni. Wewe wa kuanza kushindana na sisi kwenye nyumba za kupanga mpaka umri huo ulikuwa unafanyia nini ujana wako?
Ala. Ah, nilikuwa nalea pombe tu hela zangu.
Ndio maana sasa sikiliza, nakagua kama umekunya pembeni na kudekisha.
Wewe mimi sijanya, unaona tu nilikuwa naifanya huko. Sijanya mimi huko pembeni.
Sasa tu ungeniambia hata mimi nikuonee huruma. Mimi mwenyewe kwa niko single.
Unanihurumia. Haya, kama uko single mimi na enjoy mwenzako. Tatizo nyie mpaka mnataka mpaka watu wabaki fuko ndo mwanze. Si angesema tu mimi nimpe. Haya.
Sasa nimekutunuku sasa hivi, wewe sema tu una shilingi ngapi tunaingia hapa sasa hivi chooni.
Ah, mapenzi ya John hayanogi bwana.
Wewe kwenda bwana wewe, mshenzi mwili mzima. Hebu toka. Ona ni uchafu ulivyonyeka hapa baba mkubwa. Mimi mwenyewe usafi sifanyi. Wewe ujikwai. Ai, macho yenu kuyaona yangu tu, yenu mkayafumbia. Ai, masikio yenu, masikio. We urembo.
Ala, unanihitaji eh?
Urembo. Nakuhitaji.
Ala, kumbe.
Ugeuze kwa huku nione
Masuala ya urembo.
Nikugeuzie nini?
Ugeuza urembo, wewe unataka kuniletea viswahili vya ovyo. Wewe ujikwai.
Ah, kumbe. Nilijua nikugeuzie nanilii bwana.
Urembo umenoga mama, mpaka umenoga tena.
Wewe sema hapa nikuchagulie nini hapa?
Naona vieleni pambe kama hivi makubwa.
Bei rahisi tu hizo.
Mimi nataka shanga. Maana nimepata bwana nataka nikamdatishe mpaka nikamdatishe tena.
Ala, euro unacho cha kuvalia?
Ai, wewe unanionaje?
Ah,
Mama, sijaenda Uturuki wala sijaenda Mloganzila la kwangu mwenye Habiba Uozo, wewe ujikwai.
mashallah.
Ai, hasa kumbe nini?
Ah, umejaliwa mtoto bwana.
Shanga zipo.
Ipo bwana hapa kuna gold gold, kuna blue hapa, kuna white and black hapa.
Haya, unauzaje hizo shanga?
Ah, hizi shanga mimi nauza bei rahisi tu hapa.
Bei rahisi shilingi ngapi ba mkubwa?
Kwa hiyo unataka kwenda kumdadisha mume?
Mume wapi? Mume wa mtu.
5,000 mume wa mtu kumbe.
Naenda kumdatisha mume wa mtu wewe.
5,000 tu unazipata kwa bei rahisi.
Hizo shanga 5,000 mimi ninunue shanga 5,000 kwa kwenye kwa 5,000 mwaka toka umeanza mpaka sasa hivi. Wewe ujikwai.
Ala, kumbe. Ngoja ngo 5,000 mwaka mzima utakuwa mshughulikie mume vizuri.
Ai, na mauno mpaka na mauno tena makubwa, na mauno uzazi tena alozidi kiwango. Wewe ujikwai.
Ala, kumbe.
Sikiliza, shusha bei ninunue shanga, utaki ondoka na maurembo yako.
Hii bei siwezi nikapunguza bwana.
Kama bei huwezi kupunguza basi na urembo wako nibaki na pesa yangu ba mkubwa, wewe ujikwai.
Ah, kumbe. Kwa hiyo sasa mimi nazunguka nyumbani kutwa mzima umeniita hapa hata kuniunganisha hata heleni hutaki.
Nimekushakwambia sinunui, sitaki chochote. Una mibei ya 3,000 unakuja kuuzia matajiri wakati unatuuzia maskini. Kwanza ondoka. Utakuja kukumwagia maji ya moto. Ondoka ba mkubwa.
Unimwagie maji ya moto kwa kunguni mie.
Mimi nakwambia ondoka. Shenzi mwili mzima una haya, ujisikii vibaya, ujisikii aibu, wewe ujikwai. Ya Nabii uwe salama, tililili, salama usalimini, tilili, mambo ya kusugua kisigino humu tu.
Ala, kumbe.
Vipi tena nyumba yangu? Maana nageuka nyuma na kukuta wewe unataka kuniletea michezo ya pididi eh.
Ala, mimi ndo msimamizi bwana. Nasimamia watu nyuma. Vipi wewe mpaka chumba gani?
Kumbe wewe ndo baba mwenye nyumba.
Ala, na ndo mpaka yangu mpya.
Ai, ndo mie baba. Maana nataka nikupe CV yangu kwa ufupi. Huko nilipotoka nimeharibu mpaka nimeharibu tena, wewe ujikwai.
Ala.
Mama mtaa mzima umeninunia kwa sababu ya visa vyangu mimi Habiba Uozo. Mama nina gugu, nina kisirani mpaka nina kisirani tena, wewe ujikwai.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa umenipa miezi mingapi hapa kwangu?
Nimepata danga hilo, nimeliotea limenipa miezi 6 bure, alafu nimelikimbia.
Ala.
Wewe ujikwai.
Sasa nilikuwa nataka nikupe ofa bwana. Maana naona umecheza uko vizuri. Hapa nje uko vizuri, je, ndani inakuwa.
Wewe nijaribu uone mama, kwenye 6 kwa 6 niko vizuri. Mama niko vizuri, wewe ujikwai.
Mashallah. Safi kabisa bwana. Maana nimekuelewa mtoto mzuri. Maana uko vizuri.
Usimalize maneno mengi sana, mimi mwenyewe nishakuelewa. Nianze kukataa baba mwenye nyumba.
Basi sasa nisikilize sasa ombi langu bwana.
Sasa isije mjini. Niambie mpenzi wangu.
Ukimaliza kodi sasa. Ah, we unanisimamisha mwenzako.
Jamani. Nakusimamisha wapi?
Ah, huku chini bwana, mwemwele mwemwele.
Stendi au?
Sasa kodi yako ikiisha, hapa kwangu utakaa bure.
Mzee wa ovyo kweli huyo. Usiniambie.
Ah, mashallah.
Kama nitakaa bure, kama nitakaa bure, twende nikakupe sasa hivi, twende nikakupe sasa hivi baba mwenye nyumba, twende nikakupe.
Ah, hamna hamna neniona.
Nitakaa bure. Twende nikakupe na mkubwa.
Hamna neniona.
Hakuna wewe ujikwai.
Twende bwana.
Kisema wa nini mwenzio kaniweka ndani na mliwaza wangu mwandani anajua penzi nini ananidekeza.
Ya uache mamkubwa, utasema sana. Unajifanya unajua maabara ya Tanga, mimi mwenyewe najua mpaka najua tena. Mme wangu, ngoja nikuweke maji ya kuoga la Azizi. Haya mapenzi yana wenyewe. Ha! Na wenyewe ndo sisi. Mchanganyo mama mkubwa. Wewe ujikwai. Mama nimemwekea karafuu, nimemwekea pilipili manga, tangawizi ya kusaga. Yaani mama mkubwa leo unamwekea limbwata, leo akitoka aniache. Limekolea mpaka limekolea tena limbwata. Mme wangu, twende ukaoge la sisi, twende ukaoge. Nakupenda mpaka nataka nikatoe ushuhuda. Hawa mwenzetu vipi tena ba mkubwa, wewe ujikwai?
Ah, maji umeweka pilipili hapo.
Nimeweka nini pilipili manga na tangawizi na mkubwa?
Umeweka pilipili hivi tena.
Pilipili manga hiyo na mkubwa limbwata.
Pilipili magani pilipili.
Mashoga zangu ndo ameniambia.
Yanawasha kwa umeweka tangawizi.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Limbwata limekolea lijakolea au lishaharibu?
Ah, kumbe nyinyi mnanisema mimi mamkubwa. Nani ana shepu ya turubai? Nyie mjikwai. Haya, mimi nina shepu ya turubai. Haya, nyie wenye shepu ya chupa ya konyagi. Haya, mpo wapi? Mpo kibarazani, hata kazi hamna, mmechunda. Nyie mjikwai.
Sasa umetoja wewe, tumekutaja jina.
Nani mwenye shepu ya turubai? Nani mwenye shepu ya mnazi?
Kama umejishtukia basi inakuhusu.
Ndio wewe huyo.
Unasemaje? Dada, unijui sikujui. Usinitafute jaka moyo.
Mimi mwenyewe sitaki hata kujua. Nina shida kujua.
Haya, mwenye shepu ya turubai nani mamkubwa?
Wewe ujioni. Ukiangalia bibi lako kacha tuko na wewe kwa kitu gani biba uozo? Kama unarudi turudi, kama unaenda.
Na wazidi mafanikio na madanga mpaka nje, mpaka Ulaya mamkubwa.
Kuna madanga kwa mita 200 angevaa ebo ebo.
Kwani nyinyi mnatakaje? Nendeni zenu, ampati mabwana maana mnanionea gele.
Baby, najua nakupenda.
Niambie. Ala, kumbe.
Na nikilala na kuota na kuona kwenye glasi bebi wangu.
Mimi nawadai. Haya maneno sio mageni kwenye mapenzi. Ila labda kwa mgeni wa mapenzi, ila kwa mimi mwenyeji wa mapenzi nimeshazoea. Rudisha.
Mambo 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 kaka.
Hebu subiri kidogo. Kuna mtu alichobokeza.
Nakupenda pia, nakupenda pia. Nakupenda pia. Muda mrefu tu.
Vipi kwani?
Mimi sio shida zangu, mimi niko single.
Ala, kumbe umenistukia.
Sina mpenzi. Muda mrefu sana. Unanionaje? Unanionaje biba uozo naitwa?
Unaitwa Biba
Ai, napenda shari, napenda ugomvi. Vibe langu kama unavyoliona, muda wote nimechangamka mamkubwa, wewe ujikwai.
Kumbe. Naona uko vizuri.
Niko vizuri muda mrefu.
Ndio.
Wewe umesema upo single?
Unayaweza mambo?
Nayaweza mpaka nayaweza tena, yaani nayaweza mpaka kumepitiliza kwa kuyaweza. Wewe ujikwai.
Vipi unaenda?
Kwenda.
Unaenda?
Naenda mpaka napitiliza, yaani mimi naenda mpaka narudi. Wewe ujikwai.
Yale mambo yetu yale fresh.
Niko vizuri. Haya majaliwa yangu nakwambia, sijarogwa biba uozo. Wewe ujikwai.
Kuomba nafasi.
Sasa hivi. Sasa unachelewa nini? Twende ndani kwako, sio nyumba ya kwako kama ulivyosema na pesa zipo.
Hii nyumba ya mjomba wangu hii, nimepewa tu niangalie angalie wapangaji.
Unasemaje?
Hujanisikia utaka niongeze sauti?
Hebu rudia tena kama vile nimekusikia vibaya.
Nimekwambiaje? Hii nyumba ya shangazi yangu nimepewa hapa niangalie angalie wapangaji.
Kujinamisha inamisha kote kwa kujichekesha chekesha kama vile malaya kaona bia. Alafu unaniambiaje mama mkubwa?
Nilikutuma ujinamishe inamishe shobo zako.
Yaani mimi mpaka nimekuja huku si nilikuwa chini, nimekuja kama upepo, afu unasemaje wewe?
Kumbe kwani nilikuita mie?
Wakati unasema unataka mke una pesa, wewe ujikwai.
Ala, kumbe umenistukia eh.
Yaani mimi najua kuolewa sijui kuachika. Yaani wewe ndio ushakuwa mume wangu, twende ndani na hii nyumba ndio ishakuwa yetu, tuingie ndani lazima.
Uingie ndani na nani?
Nasemaje tuingie ndani?
Mie au?
Takupiga mtungo hadharani, tuingie ndani mshenzi mwili mzima wewe. Bwana nimechoka, nakwambia nyumbani leo sirudi mamkubwa, wewe ujikwai.
Sasa urudi vipi sasa wewe si mke wangu?
Hata kama mke wako wewe, jana nimekupa, asubuhi nimekupa. Wewe mwanaume kila siku unataka, kila siku unataka. Mimi naye mtu yani mpaka naungwa anajua jua mpaka limekolea nazi. Mchana jua kali unataka. Nifanye shughuli zangu, wewe ujikwai.
Manina walai, Batazari ana mke mmoja na ametembea na wanawake 400 wote, mbona yeye aliziki sasa? Mimi nani na mke mmoja?
Nimechoka mwili na roho mkubwa. Kwa hiyo mimi unanifananisha na mke wa Batazari? Yaani nimechoka, kama umenichoka mkubwa, nipe talaka yetu nirudi kwetu. Wewe ujikwai.
Sasa sawa, mimi nimekubali talaka nakupa, lakini twende ukanipe cha mwisho mwisho.
Yaani nikakupe tena, nikakupe tena, nimekupa asubuhi tayari, nikakupe tena. Mkubwa, mabegi yetu atanipata nyumbani kwetu. Sirudi ng'o, mimi na wewe tumeshaachana. Mwanaume una haya uliziki.
Basi
Nimekupa mpaka upande wa pili, lakini bado uthaminiki. Wewe ujikwai.
Basi kama hutaki naomba uniuzie basi.
Hivyo unajielewa, unajisikia unachokiongea? Nikuuze sasa hivi watu wanafanya surgery kama vipi kakiweke? Si umekiona dili?
Manina Manina wala wewe ushapata bwana mwingine wewe.
Wajifanya marafiki, kumbe adui zangu wapo huku na kule kama chenye Yakobe. Mimi marafiki wa baba hivi siwawezi. Ukitaka ushoga na biba uozo, ushoga uoze kweli. Ushoga mawazo hata siwezi mamkubwa. Wajikwai. Wajifanya marafiki, kumbe adui warefu wafupi.
Asalamu alaikum.
Kwa vipi mkubwa?
Wewe ndio mwenye nyumba eh?
Mimi ndo mwanza mjengo. Watu tumejenga mjini. Wakati sisi tumejenga hela zenu nyinyi mlikuwa mnaongea wanawake zenu wewe.
Manina walai unaanza kunitusi. Natumia hela yangu mimi.
Wewe ndo mpangaji uliletwa na dalali jana usiku.
Sasa wewe unataka nilete nani sasa?
Hujaonana na mazao, kuwa mstaarabu bwa mkubwa, kuwa mstaarabu. Nyumba ulioingia umeivamia, mtumbua vibwengo wewe ujikwai. Nakupa masharti yangu kabla ya kitu chochote. Kwanza napenda uchawi mpaka napenda tena. Picha linaanza usiku, sitaki kulala, sitaki alale mtoto. Jana tu nilikuvumilia. Wewe ujikwai. Usiku natakiwa tuwe tunapaa, tuna bang, tunaenda kuanga. Wewe ujikwai. Na kila wiki tunafanya kafara, wewe ujikwai.
Manina walai hii nyumba itanishinda. Mimi kodi yangu utanirudishia.
Afu kingine niko single. Niko single.
Nyie ndio mnaochukua mbegu za wanaume kwenda kuziwangia.
Nenda kachukua vyombo vyako makubwa.
We, Manina walai nenda katoe vyombo vyako kwenye chumba changu niachie.
Unasemaje?
Au niongeze sauti.
Ipo unanijua vizuri unanisikia?
Nakujua vizuri nishajitambulisha hapa.
Hey, to the one cockroach to give now about you.
Fuck you man.
I want to give about relationship, my dear.
Yesterday, tomorrow.
Yesterday to do, my love, to the circumcision to do.
What did you say?